In heaven, we thank you for this opportunity you've given us to be able to witness this release of the 2022 KCSE results. We thank you because you enabled us, you gave us the energy for each and everybody who participated in this exercise. Lord, we won't forget our invigilators, supervisors, security center managers, and even center organizers and all who are involved. It is such a wonderful opportunity to serve the children of this nation. We do therefore give you glory and honor as we embark on the preparations of the 2023 examinations. Lord, make them even better. We thank you. We give you all the praise and the glory. For this is our prayer in Jesus' name. Amen.
And now is my duty to thank all of us and to thank all our participants, those who have attended, for accepting to stay for tea. Thank you for accepting to stay for tea. Tea is served.
Swadakta mpenzi mtazamaji, karibu kwenye taarifa hizi kwa lugha ya Kiswahili ambazo tunakuletea kufuatilia matokeo mtihani kwa wanafunzi jumla ya 884,263 waliofanya mtihani huu wa KCSE mwaka jana. Kumbuka Waziri Ezekiel Machogu amemaliza tu kutoa matokeo hayo, na mwisho kabisa kama kawaida wakapiga dua na kupiga sala kwake Maulana ili wanafunzi hao wote ambao wamepata matokeo siku ya leo wataweza kuongozwa naye Mwenyezi Mungu katika njia zao zinazofuata. Wanavyosema wengi kwamba elimu ni ufunguo wa maisha. Wameupata ufunguo huu na wameombewa kwamba ukaweze kuwa wenye heri katika maisha yao bila shari. Karibu kwenye matangazo haya ya NTV Sasa. Mimi naitwa Lofty Matambo. Tuandamane hadi tamati. Tutakuwa na wachambuzi wetu wa elimu na vile vile kutoka kaunti mbalimbali. Wanahabari wetu tayari wamejimwaya mwaya na kuingia katika shule mbalimbali ambazo watakuwa wanafuatilia matokeo haya yako namna gani. Nafikiri kiduchu tu kukupatia kilichojiri ni kwamba tutaanza na pale chini kabisa ambapo jumla ya wanafunzi 30,822 wamepata alama ya E, na yatakuwa ni masikitiko makubwa sana, manake ni asilimia kubwa kati ya wale wanafunzi 884,084 ambao walifanya mtihani. Hawa watakuwa labda ni wale wa kujiunga na vile vyuo vya kiufundi ukipenda TVETs kama alivyotangaza Waziri Machogu. Lakini wanafunzi 271 hawa ni wanawake walipata alama ya A na wakahongerwa zaidi, wakifuatwa na wanaume wanafunzi wa kiume 873. Katika alama ya A chanya ukipenda A hasi kunradhi, ukipenda A ondoa, wanafunzi wa kike 1962 walipata alama hiyo ya A hasi na wanafunzi 4445 wa kiume wakapata alama ya A hasi ukipenda A ondoa. B chanya ukipenda B plus kwa wale wanaopenda kimombo, wasichana ma wanafunzi wa kike 6140 walipata alama hiyo, huku wanafunzi wa kiume 9575 wakapata alama hiyo ya B ongeza. Katika B kavu ukipenda B kama ilivyo, wanafunzi wa kike 13,520 walipata alama hiyo, huku wa kiume wakiwa 17,000 ambao walipata zaidi ya 17,000 wakapata alama hiyo ya ba kavu. Ba ondoo ukipenda ba hasi 13,474 hao ni wa kike waliweza kufanikiwa kupata alama hiyo, huku 27,245 wakiwa ni wa kiume. Vile vile Waziri Machogu alitangaza kwamba waliopata cha chanya ukipenda cha ongeza 33,138 walikuwa ni wa kike, wanafunzi wa kike, huku 36,950 wakiwa ni wanafunzi wa kiume waliopata Cha chanya, ukipenda cha ongeza. Kwa tangazo lake katika mdomo wake nikinukuu, amesema kwamba katika kitengo hiki wanafunzi wa kiume wamefanya bora zaidi kuliko wanafunzi wa kike. Hii ndio idadi ama ndo kitengo na orodha ya wanafunzi ambao watapata mwaliko wa moja kwa moja kuingia katika vyuo vikuu, viwe ni vya umma ama binafsi. Na Waziri Machogu ametangaza awali kabla kusoma orodha hii kwamba wamezungumza tayari na kile kitengo cha kuteua na kutangaza wanaojiunga na vyuo vikuu kwamba kitie hima na kufanya uwepesi ili kwamba idadi na majina na mialiko ya wale ambao wanajiunga rasmi na vyuo vikuu nchini Kenya waweze kupata mialiko yao kwa wakati ufaao. Kitengo kitakachofuata ambacho kimesomwa ni kitengo cha wale ambao watajiunga katika vyuo vya kiufundi na vyuo vinginevyo nchini Kenya, mbali na vyuo vikuu kufanya shahada za degree. Hawa watafanya labda astashahada, stashahada na vile vile grade zingine za chini za ufundi. Waliopata cha ni wanafunzi wa kiume 41,000, 45,000, wa kike 41,000, na hapa wasichana ama wanafunzi wa kike wamewapikwa wanaume katika kitengo hiki kwa mujibu wa takwimu hizi za Wizara ya Elimu. Waliopata cha ondoa macha hasi wa kike wamekuwa 62,000, wa kiume 56,000, na waliopata alama ya da ongeza wa kike walikuwa 70,000, wa kiume 64,000. Waliopata da kavu wa kike wamekuwa 79,935 na wa kiume wakawa 75,554. Mtazamaji, katika kitengo chicho hicho cha vyuo vya kiufundi na vyuo vinginevyo ni kwamba waliopata da ondoa wa kike wamekuwa 84,000, wa kiume 86,000, na waliopata A, ukipenda E kunradhi, ama A inavyosemekana Kiswahili, 12,000 walikuwa wa kiume, wa kike 18,000, jumla ikawa 30,822. Na katika kitengo hiki basi wanafunzi wa kike wamekuwa mstari wa mbele ama wameongoza katika idadi hii. Moja kutajwa zaidi mtazamaji ni kwamba orodha hii yote inajumuisha wanafunzi 884,663 ambao walifanya mtihani huu ambao ulianza Novemba mwaka 2022 na kutamatika mkesha wa Krismasi tarehe 23 mwezi Disemba walipomaliza kufanya mtihani huu. Jumla ya mitihani minne ilifanywa, na kati ya hii mmoja ulikuwa ni ule wa kuangalia uwezo wa wanafunzi ambao walikuwa wanamaliza ile grade yao ya 6, baadaye waingie katika grade ya 7, ambao si mtihani wa kutathmini nani atakwenda nani hatakwenda, lakini ulikuwa ni kuangalia uwezo wao. Lakini katika mchakato huo mzima tangu ujio wa corona mwaka jana mitihani minne ilifanywa. Lakini uzuri ni kwamba katika tangazo hili waziri ametangaza kwamba kuanzia Januari tarehe 23 ambapo wanafunzi watakuwa wanarudi shuleni kufungua shule, basi mfumo rasmi wa kuwa na mihula mitatu na likizo tatu kwa wanafunzi, kwa maana ya likizo ya kwanza ambayo itakuwa inakuja kati ya mwezi Machi, Aprili, na likizo nyingine ya mwezi wa 8 na likizo ya mwezi Disemba, zitakuwa zinarudi na wanafunzi kufurahia kuwa na wazazi wao kwa kipindi hicho na pia kuwa shule katika vipindi vitatu vinavyostahili. Mtazamaji, cha mno zaidi na cha kutaja katika sekta hii ni kwamba waziri ametangaza kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanafanywa katika sekta hii, na moja ni ujenzi wa madarasa, ujenzi wa maabara, ambayo tangazo kubwa na itakuwa ni heri labda kwa wanafunzi na wasimamizi wa shule ni kwamba jumla ya maabara 7,000 zinapangiwa kujengwa katika shule zote nchini Kenya, na huu ni kwa ushirikiano wa Wizara ya Elimu pamoja na washirika wengine, kwa mfano Benki ya Dunia ambayo tayari imehusishwa na ikakubali kwamba itatoa fedha zilizo na mshiko mkubwa kufanikisha ujenzi wa maabara kote nchini. Vile vile waziri ametoa wito kwa wasimamizi wote wa maeneo bunge, haswa wabunge, kamati zao ambazo zinasimamia zile fedha za ustawi wa maeneo bunge, ukipenda CDF, kwamba waweze kushirikiana na kuongeza maabara katika vitengo hivyo. Pesa ambazo zimetengewa kwa mwaka ujao ambazo zitatumika zaidi katika ule mgao wa kusaidia shule na wanafunzi ni zaidi ya bilioni 18, lakini 15,000 kila mwaka zitakuwa zinawaendea wanafunzi.
Mwanafunzi mmoja kila mwaka kupata 15,000. Kati ya 15,000, 4,000 za mgao huo wa kusaidia wanafunzi zitatumika kujenga maabara na miundo misingi mingine ambayo inahitajika shuleni. Katika tangazo hili lilipokuwa likifanywa, mtazamaji, nimekujuza kwamba wanafunzi wetu wamekuwa katika nyanja mbalimbali kuweza kufuatilia, na Melita Oletenges na mwanahabari wetu Vincent Odor walikuwa katika jumba la mitihani kuweza kuyapokea matangazo haya moja kwa moja, na ndio hawa hapa, namuona Melita yuko hapa na Vincent Odor upande mwingine kule. Tukupeleke mtazamaji moja kwa moja kwa wanahabari wetu hawa, tupashe kilichojiri pale. Kama nilivyokudokezea, wameona na kushuhudia kwa macho. Waswahili wanasema kushuhudiwa si kuona, shani ni kujionea. Melita, tujuze labda mbali niliyogusia, watu walitarajia kutatangazwa labda ni shule gani bora ambayo iliongoza. Kenya High mwaka jana ilishikilia kubaki pale kidedea. Je, mwaka huu kuna fununu za kujua ni wapi kumeongozwa, ni wakina nani wamedorora katika nyanja mbalimbali katika kaunti mbalimbali nchini Kenya? Melita.
Naam, kumbuka kwamba Lofty, hiyo ndio taswira ambayo tulishuhudia wakati ambapo mtihani wa shule za msingi zilitangazwa, mtihani wa KCPE, na vile vile leo tumeweza kushuhudia hilo, na kuwa kama ulivyosema ni kwamba hatujaweza kuona shule zilivyoorodheshwa na vile vile wanafunzi au watahiniwa waliofanya mtihani wa KCSE walioorodheshwa. Lakini cha msingi ni kwamba Lofty, tuliweza kumsikia waziri wa elimu Ezekiel Machogu akizungumza na kusema kwamba katika mtihani uliopita wa KCSE wa mwaka 2022 hakujakuwa na utovu wa nidhamu au wizi wa mtihani, ikiwa ni taswira tofauti kabisa na mtihani wa mwaka 2021 ambapo tulishuhudia takriban watahiniwa 400 ambao bila shaka hawakupokea, bila shaka hawakuweza kupokea mitihani au kujua ni vipi ambavyo waliweza kufuzu katika mtihani hiyo kutokana na utovu wa nidhamu na vile vile wizi wa mitihani. Lakini hii leo waziri amesema kuwa hilo halijatokea, manake wanasema kuwa waliweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa wanasimamia mitihani hiyo watawajibika iwapo kutakuwa na visa vya wizi wa mtihani. Kando na hayo Lofty, vile vile tuliweza kumsikia afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia akizungumza na kusema kwamba tayari wamewaajiri walimu 30,000 na wako katika mikakati ya kuhakikisha kwamba walimu hao bila shaka watakuwa wakifahamu ni shule zipi ambazo watakuwa wakifundisha. Hii bila shaka vile vile Lofty ni kuzingatia tu, kumbuka kwamba katika siku zilizopita tumeweza kushuhudia idadi chache ya walimu nchini ikizingatiwa na wanafunzi ambao wanafunzwa katika shule tofauti, na hii mara kwa mara vile vile hujitokeza wakati ambapo unashuhudia kwamba mwalimu mmoja anawafunza watahiniwa wengi darasani. Kwa hivyo ni jambo ambalo Nancy Macharia, afisa mkuu mtendaji wa TSC, amesema kwamba wanashughulikia kwa undani kabisa. Lakini kumbuka kwamba bila shaka vile vile Lofty, kumekuwa na tetesi kuhusu malipo ya wale ambao wanasahihisha mitihani ya kitaifa, na ni jambo ambalo liliibuka wakati ambapo mitihani ya kitaifa ilikuwa inasahihishwa. Na hii leo bila shaka vile vile tumemsikia waziri wa elimu Ezekiel Machogu akisema kwamba ni wakati ambapo sasa serikali inafaa kuzingatia malipo na hali ya walimu ambao wanasahihisha mtihani ya kitaifa, kwamba kumbuka kwamba kuna katika baadhi ya vituo ambapo tuliweza kusikia kwamba baadhi ya walimu walisusia kusahihisha mitihani hii kutokana na hali duni ya kufanya kazi, vile vile na kusema kwamba malipo haitoshi. Kwa hivyo ni jambo ambalo Ezekiel Machogu bila shaka amesema kwamba pia serikali itakuwa inazingatia hilo katika siku za usoni. Pia kumekuwa na swala la capitation ambao bila shaka ni hela ambazo zitakuwa zinatolewa kwa shule tofauti kuhakikisha kwamba wanafunzi wote bila shaka watakuwa wanazingatia mahitaji yao ya kimsingi. Na hapa tumeweza kumuona Ezekiel Machogu akisema kwamba bila shaka serikali itakuwa ikitoa bilioni 9.6 kwa shule zote nchini, na kila mwanafunzi bila shaka atakuwa akipokea takriban shilingi 15,000. Kumbuka kwamba ni hela ambazo zinawezesha wanafunzi kuendesha shughuli zao shuleni, na amesema kwamba kati ya hela hizi ambazo zitatolewa 4,000 zitakuwa zinatumika katika ujenzi wa maabara kote nchini, ili kuhakikisha kwamba kila shule ina maabara ambayo itakuwa ikitumika na wanafunzi bila shaka kujiandaa katika mitihani ya kitaifa. Kumbuka kwamba vile vile amesema kuwa watahiniwa wote ambao walitahiniwa katika mtihani ya mwaka 2022 wote watakuwa wakifuzu kuenda katika shule tofauti zikiwemo vyuo vikuu vile vile na shule zinginezo ili kuhakikisha tu kwamba watakuwa wanaendeleza masomo yao. Kwa hivyo ni mengi tu ambayo ameweza kujadiliwa hapa Lofty. Kumbuka kwamba vile vile ametaja kwamba kaunti 14 zilikuwa na watahiniwa wengi ambao ni wavulana kuwashinda wasichana, na vile vile kaunti 17 zilikuwa na watahiniwa wengi ambao walikuwa ni wasichana kuwashinda wavulana, na akasema kwamba takriban wanafunzi 1146 katika mtihani wa mwaka 2022 walipata alama ya A, na vile vile kupata tu kuweza kupata alama ambazo waliweza kupata katika mtihani huu, basi wanafunzi wameelezwa kwamba waweze kutuma index number yao na pamoja ikifuatilishwa na KCSE kwa namba 20076 ili kupokea matokeo ya mtihani ambao waliweza kufanya. Kwa hivyo Lofty, bila shaka mtihani wa mwaka 2022 uliweza kuhusisha wanafunzi takriban 800,000 wakiwemo wanafunzi ambao ni wavulana 400,000, wanafunzi wasichana 400,000 vile vile na 20. Na bila shaka sijui mwenzangu Vincent Oduor anaweza kutuarifu yepi zaidi kuhusiana na yale ambao bila shaka aliweza kukusanya kutoka kwa matangazo ya mtihani wa mwaka 2022.
Naam, asante sana Melita kwa kutupatia picha swafi kabisa hiyo ya ni namna gani unaweza kupata matokeo, ni watu wangapi kapata matokeo kutoka upande gani, na nafikiri imekuwa ni mtihani na pia wito mkubwa kabisa ambao umetolewa kwa labda katika kaunti mbalimbali ziweze kuangalia namna gani, kwa nini wanafunzi wa kiume wamewapiku kwa idadi, na vile vile katika hali ya matokeo pia wamekuwa wakiongoza wanaume, manake 437,772 wamekuwa wanafunzi wa kike kati ya wale 884,000 na wanafunzi wa kiume wakawa 443,499. Hiyo ni idadi ya asilimia 50 na zaidi kwa piku wale wa kike. Na ndivyo alivyosema kwamba katika kaunti 17 ndipo ambapo wasichana waliongoza, lakini zaidi kumbuka mtazamaji, katika ripoti ambayo ilitolewa juzi na kituo ama idara ya kitaifa ya kutoa takwimu haswa za afya na idadi ilionyesha wazi kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yanaongoza haswa katika kaunti ya Samburu kwa visa vya mimba za matineja, na ziliongoza katika sehemu ya asilimia 50 katika kaunti ile, na hii ni moja wapo ambayo ni baadhi ya vitu ambavyo labda tutakuwa tunaviangazia katika uchambuzi wetu na taarifa zetu, kuangalia ni kwa nini baadhi ya maeneo kama haya yaongoze katika mimba za watoto ama wasichana wadogo kiasi cha kwamba labda wengine wanashindwa kwenda shule na kufuatilia masomo hadi labda kuibuka kuwa watu ambao watakuwa ni waufaafu katika siku za halafu. Na jambo moja ambalo amelitaja Melita na limesisitizwa sana na Waziri Ezekiel Machogu ambaye utakuwa ni mtihani wake wa kwanza huu wa sekondari ukipenda KCSE baada ya kuchukua kwake Profesa George Magoha, ni kwamba wanahakikisha maserikali imeamua na kutangaza wazi kwamba itahakikisha kuna mpito wa asilimia 100 kutoka shule za msingi hadi shule za upili, na ikiwezekana shule za upili hadi katika vyuo na vyuo vya kifundi. Na hilo ndilo ambalo utatarajia kuona iwapo kati ya hawa 834,000, je, wote watapata mpito wa kutoka shule za upili hadi kuingia katika vyuo na vyuo vikuu ama itakuwa namna gani? Kumbuka mtazamaji, nitakuwa na kupeleka baadaye katika kaunti ya Mombasa, tutapata wachambuzi kule ambao watakuwa wanatupatia tathmini yao ya kilichojiri haswa wakati wa kuundwa kwa lile jopo ambalo limetangazwa na waziri kuhusiana na ni nani na nani watakuwa wanasimamia shule za sekondari junior. Lakini kwa sasa na kuregesha katika jumba la mitihani kule ambapo mwanahabari Vincent Oduor yuko pale, atakuwa anatujuza mengi labda na kuzungumza na wadau hapa na pale. Vincent, haya. Naam, Vincent. Vincent kidogo pale alikuwa anamshika mgeni ambaye alitamani labda kuzungumza naye lakini haikuwezekana. Kwa hivyo tutakuwa tunakwenda naye kwake baadaye aweze kuzungumza nasi, lakini kukujuza tu ni kwamba kumetolewa orodha ambayo ilikuwa inastahili kwamba ndio itakuwa inasimamia vile vitengo hasa vya junior sekondari, na Waziri Machogu amezungumza kuhusu mkuu wa shule haswa katika shule za umma. Atakuwa mkuu wa shule anakaa katika ile bodi kama mwandishi, alafu kutakuwa vile vile Na mwakilishi kutoka kwa bodi simamizi, kutakuwa na mwakilishi kutoka kwa bodi ya udhamini, ukipenda board of trustee, katika kitengo kile, ili waweze kuangalia ni vitu gani ambavyo vitakuwa vinahitajika kuwekwa katika hizi shule za junior sekondari ili kuweza kuwa na ule mpito. Kumbuka tangazo ambalo lilitolewa siku tatu zilizopita kutoka kwa wizara ni kwamba wanafunzi hawa watakuwa wanahitajika kuvaa sare tofauti na wale wenzao ambao watakuwa ni wa kiwango cha chini cha shule za msingi. Na hili lilizua mdahalo kwamba namna gani, maanake tayari kuna gharama ambayo walimu wazazi kunradhi, wanalalamikia kwamba gharama iko juu, haswa ya karo, haswa baada ya kuondolewa kwa kile kiwango ambacho kilikuwa kinawafaa katika shule hizi za umma kusaidia kupunguza ile gharama ya karo, na hilo likatajwa na wengi kwamba huenda likaumiza wazazi, lakini wadau wa elimu wamechangia kwamba litasaidia kutenganisha na kuonyesha hawa wanafunzi wakitoka grade ya 5 kuingia grade ya 6 tena ya 7, kutakuwa na tofauti gani? Nimeingia grade ya 7 siko sawa na yule ambaye yuko grade ya 6 kurudi chini. Kwa hivyo ni vizuri labda wawe na karo zao tofauti, zisifanane, sare zao tofauti, kunradhi, zisifanane na wale wengine. Lakini zaidi tuzungumzie labda swala la walimu ambao limekuwa ni kiazi moto na vile vile mwiba katika mbavu za wanafunzi wengi na hata wazazi. Lakini uzuri ni kwamba wizara imetangaza kwamba kutakuwa na walimu tayari 30,000 ambao wamepigiwa msasa na watakuwa wanarushwa na kutupwa katika shule mbalimbali katika kaunti zote 47 kuanzia tarehe 30 Januari ili waweze kusaidia katika kuimarisha mafunzo kwa wanafunzi ambao labda kwa mara nyingi sana tumekuwa tukishuhudia labda darasa moja limefurika sisisi wanafunzi kama siafu, lakini utapata mwalimu mmoja anafunza takriban wanafunzi 100. Kuna kile kiwango ambacho kinahitajika cha kwamba takriban wanafunzi wasizidi 30 katika darasa moja wawe na mwalimu mmoja, lakini tumeshuhudia shule nyingi madarasa mengi ni wanafunzi 50 na zaidi hadi 100 mwanafunzi mmoja, na hili limetajwa na wengi wadau kwamba linachangia kudorora kwa viwango vya matokeo. Mtazamaji, kukukumbusha ni kwamba tu iwapo wewe ni mzazi uko pale nyumbani ama wewe ni mwanafunzi, basi kuweza kupata matokeo yako ambayo yametangazwa siku ya leo ni kwamba utatuma neno index likifuatwa na neno KCSE, utume kwa nambari ya ujumbe mfupi 20076. Iwapo ungependa kupata matokeo haya, tuma nambari yako ya mtihani, ukipenda index number, nambari yako ya mtihani ikifuatwa na neno KCSE. Huo ni ujumbe mfupi utautuma kwa nambari 2076 na moja kwa moja utakuwa unapata matokeo hayo ambayo ni yako mwenyewe. Manake wanasema Waswahili siku zote utavuna ulichokipanda. Iwapo ulipanda pantosha, kwa maana ya kutosoma soma vizuri, kukesha, kuamka, kupiga, kuperuzi na kufanya namna gani, basi utakuwa unavuna pankwisha, maana utakachokipata ndo kitakuwa chako. Ila mimi ni kukutakia heri tu. Iwapo umekosa orodha ya matokeo ambayo tumeyatangaza awali, nani kapata nini, nani kapata wapi, basi nitakuwa mwenye kukujuza katika muda huu ni kwamba wanafunzi waliofanikiwa kupata alama ya A jumla walikuwa 1146, na kati ya hawa wasichana ama wanafunzi wa kike wamekuwa ni 271, wanafunzi wa kiume wakawa ni 873. Wanafunzi waliofanikiwa kukwangura alama ya A hasi, ukipenda A ondoa, wamekuwa ni 1962, hao ni wa kike, wa kiume wakiwa ni 4443. Katika kitengo cha B chanya, ukipenda B ongeza, wanafunzi wa kike 6140 wameweza kupata alama hiyo na wa kiume wakawa ni 9575. Wanafunzi waliokwangura alama ya B kavu, jumla yao wa kike ama naam, wa kike wamekuwa ni 13,520, wa kiume wakawa zaidi ya 17,000. Ba hasi, ukipenda ba ondoa, wa kiume walikuwa ni 27,245, huku wale wa kike wakawa 13,474. Waliopata cha chanya, ukipenda cha ongeza, wa kike wamekuwa 33,138, huku wale wa kiume wakawa 36,950. Na orodha hii ukishajumlisha idadi yote inaonyesha wazi kwamba wanafunzi wa kike hawajafanya vyema zaidi katika kitengo hiki ambacho ni cha wito wa moja kwa moja kuingia katika vyuo vikuu vya umma na vile vile binafsi. Wa kiume wamefanya vizuri katika kitengo hiki na kuzua maswali mengi zaidi iwapo misukumo, kampeni ambazo zimekuwa zikifanywa za kutafuta katika wanaharakati wa nani atafanya nini, mke, mume, haswa mtoto wa kike na wa kiume itakuwa namna gani. Nimekujuza kwamba jumla ya mitihani minne ilifanywa katika viwango tofauti mwaka jana, ikiwemo za mitihani ya shule za upili, shule za msingi na vile vile mtihani wa kuangalia uwezo wa wanafunzi wako namna gani, haswa katika mfumo huu wa CBC ambao tumekuwa nao sasa kwa zaidi ya miaka mitatu. Kumbuka kwamba kuna lile jopo la wanajopo 47 ambao lilibuniwa na Rais William Ruto siku ya kwanza alipokula kiapo katika ukumbi wa Kasarani kutangaza kwamba angependa mabadiliko makubwa yafanywe katika sekta hii ya elimu, na moja kuu kabisa lilikuwa ni kuangalia iwapo mfumo huu wa umilisi CBC utakuwa ni wenye kuendelea ama utafanyiwa mabadiliko. Na katika hali hiyo jopo hili lilizunguka katika kaunti zote 47 likiongozwa na Profesa Raphael Munavu ambaye baadaye walitoa mapendekezo yao kadhaa wa kadhaa, lakini mapendekezo rasmi na utekelezaji wake unatarajiwa kufanywa mwezi Machi mwaka huu. Na kumbuka katika hali hiyo ndio maana tulikuwa na ule mtihani ambao ulikuwa ni wa kuwapima wanafunzi wa ile grade ya 6 iwapo wameshika, je, wamemilisi walichofunzwa katika kipindi hicho cha kuanza. Maanake hawa ndio walikuwa ni wale majagina ama miamba ya CBC, manake ndio walioingia na kuanza na wakawekwa katika kikaango katika mizani kuangaliwa iwapo tunaelekea panapostahili au la. Kati ya mapendekezo haya wengi walitarajia labda jopo hili la Profesa Raphael watakuwa wanasema labda CBC ondolewe, maana wengi haswa wanasiasa walikuwa wametoa kauli hizo haswa wakati wa kampeni za kupiga kampeni kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka jana. Lakini alhamdulillah walipoingia katika lile jopo lilisema kwamba tumechukua maoni ya wazazi, tukachukua wanafunzi na vile vile wasomi na wadau, maprofesa, lakini hakukuwa na kauli ya moja kwa moja kwamba CBC iweze kuondolewa, lakini baadhi ya marekebisho yatafanywa, tathmini itafanywa, msasa utapigwa ili CBC iwe inaweza kumfaa kila mwanafunzi ambaye atakuwa anajiunga nayo. Jumla ya wanafunzi milioni 4 waliweza kutahiniwa katika kipindi cha mwaka huu wa 2022, na kati yao ni hawa ambao wanakaribia 1000 ambao walifanya KCSE. Kuna zaidi ya milioni 1 200,000 hivi walikuwa washafanya mtihani wa KCPE, na tunatarajia kwamba kufikia tarehe 30 Januari tayari wale wa sekondari watakuwa wanaitwa na kujiunga. Jumatatu tarehe 23 shule zote zitakuwa zinafunguliwa. Hiyo ndio kalenda ambayo imetolewa rasmi. Ni muhimu kutaja pia mtazamaji kwamba katika matokeo haya yaliyotolewa kuna wadau muhimu sana ambao wametoka na kuzungumza katika kamati za bunge. Kuna kamati ya bunge la seneti ambayo ni kamati ya elimu, inaangalia vitu mbalimbali ambavyo vinafaa kushikiliwa na kuzingatiwa na shule. Ndio wanaopiga msasa kuangalia mtaala uko namna gani, walimu wanafanya kazi namna gani, na tumemwona Mheshimiwa Julius Melly ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya elimu katika bunge la taifa akitoa vile vile kauli zake na kuzungumza kuhusu michakato ambayo inaendelea, udanganyifu usiwepo, kuwe na urari na uelewano kati ya wadau, walimu, wakufunzi na pia wale ambao wanafanya kusahihisha na kutahini waweze kujumuishwa pamoja ili tuweze kupata ufaafu katika sekta hii ya elimu. Vile vile tulitarajia pia mwenyekiti wa kamati ya seneti ya elimu ambaye ni Seneta Joel Nyutu, lakini hakuweza kutoa kauli yake kwa sababu za kikazi. Na hawa ndio baadhi ya wale wadau ambao huwa wanashikilia katika mstari wa mbele zaidi kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inakwenda vizuri na tunapata labda matokeo ambayo yanahitajika, mbali na changamoto kadhaa wa kadhaa ambazo huwa zinashuhudiwa katika sehemu mbalimbali, haswa wakati matokeo ya mtihani yanapotoka. Ni vizuri na muhimu mtazamaji pia kutaja kwamba katika mtihani huu ambao ulifanywa katika kipindi cha muda kutoka mwezi Novemba hadi Disemba mwaka 2022, Ulisahihishwa kwa kasi zaidi na jumla ya walimu 40,000 ambao walikuwa mstari wa mbele kusahihisha na pia kutoa orodha ile ambayo itakuwa inafaa katika kumeng'enya zile hesabu na kufanya ukokotoaji wa nani kapata alama ngapi, nani kafanya nini. Na kulikuwa na malalamishi kama ulivyofahamishwa awali ya kuna baadhi yao ambao walikuwa karibu kugoma wakati wa usahihishaji kwamba ni kwa nini hawajalipwa haswa katika siku za kule nyuma, lakini hilo waziri ametangaza na kusema kwamba halitakuwepo kwenda mbele, maanake kila kitu kitakuwa kinasahihishwa kwa uwazi na kuangaliwa. Kuna mfumo ambao ni mfumo dijitali umetajwa kwamba utakuwa kutoka sasa kwenda mbele utakuwa unashikiliwa na kuangaliwa namna gani utakuwa unafaa zaidi. Nafikiria itakuwa vyema kabisa pia nikimnukuu, manake hii ndio kauli rasmi ambayo imetolewa na Waziri Ezekiel Machogu, ambaye ilivyokutajeni kwamba kilikuwa ni kipimo na lilikuwa ni daraja ambayo amelivuka siku ya leo, ilikuwa ni mizani ambayo amewekwa kwamba kwa mara ya kwanza kabisa amesimamia labda usahihishaji na utoaji wa matokeo haya na pia usomaji, yeye kama waziri wa serikali ya Kenya Kwanza yake Rais William Ruto. Kwa mara ya kwanza kabisa tumekuwa tukiona sura zoefu ambayo wengi wamezoea sura yake Profesa George Magoha, lakini kwa mara hii amekuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kuweza kutangaza na kutoa matangazo haya kama waziri anayekalia kiti hiki ambacho wengi sana wanakitaja kwamba huwa ni kiti moto, na anayekaa hapa sawa na wizara zingine kama wizara ya afya, ni wizara ambayo inamgusa mwananchi wa kawaida moja kwa moja. Kuna katika hotuba ambayo imetolewa na Waziri Machogu, nitakudondolea baadhi ya vipengee viwili vitatu. Kuna wanafunzi walimu 90,000 ambao watapitishwa mafunzo ambao yanastahili kukamilika ili wanafunzi hawa waweze kusaidia katika kuhakikisha kwamba wanasimamia elimu, na tayari walimu 2,376 wameweza kuteuliwa kuanza yale mafunzo kuweza kuiongoza, lakini jumla hadi kufikia Aprili mwaka huu 2023 watakuwa wamelenga walimu 90,000 kuweza kupitia mafunzo maalum ya kuweza kuwa katika mstari wa mbele katika kutoa mafunzo haya ambayo yanastahili kwa wanafunzi wetu. Na mtazamaji, vile vile pia wamezungumzia kuhusu afya ambayo imetajwa hata na mwenyekiti wa kamati ya elimu ya bunge Julius Melly, mheshimiwa huyu kuhakikisha kwamba afya ya walimu inaangaliwa na vile vile hali ya maisha ya walimu inaangaliwa, na Wizara ya Elimu imetangaza kwamba itakuwa inaangalia bima ya afya kwa walimu itakuwa inaboreshwa, na vile vile imewahimiza walimu katika nyanja mbalimbali kutoka shule za msingi hadi za upili na hata vyuoni waweze kuwa mstari wa mbele katika kuchukua bima ambayo itakuwa inatangazwa ya kuweza kuwasaidia kupata afya kwa bei nafuu, haswa kama wafanyikazi wengine wa umma na labda binafsi katika jamhuri hii yetu ya taifa la Kenya. Mabadiliko haswa ya kusambaza walimu amezungumza hapa na kutaja kwamba kipindi hiki cha COVID-19 kimekuwa na matatizo mengi sana, ambapo walimu, wanafunzi na kadhalika wamekuwa labda wakiathirika, haswa tukizungumzia na kutaja ile kalenda ambayo ilivurugwa kwa kiwango kikubwa sana. Na katika hali hiyo wizara imezungumza na kutaja kwamba itakuwa inahakikisha kwamba yale yote ambayo yalipotezwa katika hicho kipindi cha mpito wa COVID-19 kuingia sasa yatakuwa yanaangaliwa. Mtazamaji, ni matokeo hayo ya mtihani ambayo tunatarajia kwamba pia tutakuwa na uchambuzi wetu katika sekta mbalimbali na katika nyanja mbalimbali, haswa kule mashinani, kuangalia ni namna gani wanafunzi wamefanya vipi katika shule zipi. Maripota wetu na wanahabari wetu tumewatuma katika nyanja hizo, lakini pia wewe tunakuhusisha. Je, unahisi ama una kauli zipi kuhusiana na matokeo ya mtihani ya KCSE mwaka huu wa 2022? Mtazamaji, zungumza nasi. Je, una Kauli zipi kuhusiana na matokeo haya ya mtihani wa KCSE? Mtazamaji, jumbe zako zitume kwa @LoftyMatambo @NTV Kenya ukitumia alama ya reli ya NTV. Sasa zungumza nasi mtazamaji, je, una kauli zipi ama hisia zako ni zipi kuhusiana na mtihani wa KCSE katika matokeo haya ambayo yametolewa? Na jumbe zako tutakuwa tunazichukua kwa muda usiokuwa mrefu ili kuangalia kauli zako ni zipi kuhusiana na hili. Na mtazamaji, matokeo haya ambayo yametolewa siku ya leo ni matokeo ambayo yanatoa taswira tulivyokutangazieni ya wanafunzi hawa 880,004,663, na katika mmeng'enyeko huo tumeangalia wanafunzi wale wa kike wakiwa 437,772 katika kitengo hiki. Lakini ni vyema kabisa kugusia kwamba sekta hii ya elimu ambayo imefanyiwa mabadiliko makubwa sana ni wakati ambapo wanafunzi, wazazi na walimu wanatarajia labda hali ambayo itakuwa ni ya kuleta ufaafu katika sekta hii. Kumbuka kwamba tumekuwa na mfumo wa 844 ambao ulisukumwa sana na rais mwenda zake mstaafu na mwenda zake Daniel Toroitich Arap Moi, mfumo ambao tumekuwa nao kwa takriban zaidi ya miaka 35, 844 hadi kipindi cha miaka miwili iliyopita ambapo mtaala wa CBC uliweza kuletwa ili kuweza kuangalia pia nao, je, utaleta nini? Lengo kubwa kabisa la kuleta mtaala huu wa CBC ambao ndo sasa tunaangalia mpito wake, ni kwamba kulisemekana kwamba wanafunzi wengi haswa wanaotoka vyuoni wanatoka wanafunzi ambao wamepikwa nusu nusu, hawajaiva kikamilifu, na tathmini ambayo inaonyesha kwamba zaidi ya wanafunzi 500,000 mahafala wanatoka kila mwaka kuingia katika sekta mbalimbali kutafuta kazi, kutafuta ajira, lakini wengi wanapofika katika sekta hizi hawasaidii wala hawawezi kusaidika. Kwa sababu gani? Nusu wameiva, nusu hawajaiva. Na ndio maana lilipokaa jopo likafanya tathmini ambayo ilileta mdahalo mkubwa sana na siasa kwamba elimu hii na mtaala huu wa umilisi CBC uje na kuweza kuchukua nafasi ya 844. Vikwazo vilivyokuwepo katika mtaala huu wa CBC ni vipi? Wengi walitaja kwamba mfumo wenyewe uko ghali kwa sababu wengi wa wazazi hawajajipanga vilivyo, wanafanya zile kazi za ziada ambazo wanafunzi wao na watoto wanafaa kufanya, wakirudi nyumbani ndio wanaozifanya. Ilikuwa ni moja. Pili, ilikuwa ni kwamba walimu ambao walikuwa wanahusishwa kufunza mtaala huu wa CBC hawakuwa tayari kabisa, manake walisema kwamba hatujapatiwa mafunzo ambayo yanastahili, kwa hivyo sisi inakuwa vigumu kwetu kuweza kuwafunza hawa wanafunzi. Na jengine pia wadau wa elimu wakajitokeza na kusema kwamba hatukuhusishwa sisi kama wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali, tulishtukia tu tunaambiwa jamani, mtaala mpya umekuja wa umilisi CBC, kila mtu au kumbatie, chini ya waziri Profesa George Magoha ambaye alikuwa anazungumza kwa kinywa kipana kabisa kusema kwamba mimi mtaala huu umeanza, mpende msipende, mtakuwa mnautumia kivyovyote na utakwenda mbele, hadi wakati ambapo Rais William Ruto alitangaza kwamba jamani, nimefungua ukurasa mwingine wa kwamba tufanye majadiliano na kuona mtaala huu utakuwaje. Swala la vitabu pia lilijitokeza katika mtaala huu wa CBC kwamba baadhi ya vitabu havikuwa vinaoana, hakukuwa na urari wa kilichoandikwa yaliyomo katika vitabu ambavyo wanafunzi wanafaa kutumia. Baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yanawekwa katika baadhi ya vitabu vya wanafunzi yakaonekana kwamba ni ya viwango vya juu kifikra, kielimu na kiufahamu, kwamba ni mambo ya kiutu uzima yamewekwa katika vitabu labda vya chekechea. Kuna makosa ya sarufi, kuna makosa ya picha haziendani na maandishi na majina yao, majina ya wanyama, majina ya vitu na msamiati mbalimbali ambao ulikuwa unafaa kuwa katika hali inayofaa. Naam, mtazamaji, na ndio baadhi ya mambo ambayo labda watu wanatarajia kuenda mbele kufikia sasa. Je, kutokuwa na utofauti katika kitengo hiki ama katika mkumbo huu ambao sasa utakuwa unakwenda kujiunga labda na chuo kikuu kutoka gredi ya 7 na kadhalika, kutakuwa na utofauti gani na wale wa sasa ambao tayari ndio hao tumewatangaza zaidi ya 800,000 watakuwa wanakwenda katika vyuo vikuu? Mtazamaji, sasa turudi kwa mwanahabari wetu, ripota wetu Vincent Odor ambaye bado yuko katika jumba lile la mitihani, atakuwa anatupatia tathmini yake ya kinachoendelea na kilichojiri kufikia sasa. Vincent.
Naam, Sadakta, makweli leo ni siku Ya wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne kuweza kujua yale waliovuna baada ya kuweza kufanya mtihani huo, na masuala mengi sana yameibuka kuhusiana na siku ya leo. Kwa mfano, tunajua kwamba wakati wa shughuli ya kusahihishwa kwa mtihani huu kulikuwa na kisa ambapo katika kituo kimoja tunafahamu kuwa kuna wale ambao wanasahihisha waliweza kugoma wakilalamikia masuala ya matakwa yao au kuhusiana na maslahi yao pamoja na yale marupurupu ambao walikuwa wanapewa, na pia tuliweza kuona kwamba wizara iliweza kuingilia kati na kuweza kutatua. Na kwa hii leo waziri wa elimu ameweza kuahidi kuwa kuelekea mbele wataweza kuimarisha mapato yanayopewa wale ambao husahihisha mitihani hii ya kitaifa. Na pia kwa mara ya kwanza pia tumeweza kuona kwamba kuja kuwa na visa vya udanganyifu, na ndio maana wale ambao walishughulika katika shughuli hii wanataka sana wizara iweze kuwapiga jeki kuhusiana na mapato kwa sababu ya utendakazi wao bora ambao wanasema kwamba umechangia kwa mageuzi pamoja na mambo mengi ambao tumeweza kuona. Na kwa sasa hapa tuweza kuzungumza na baadhi ya viongozi tofauti wa vyama vya walimu nchini tuweze kusikia kauli yao, maanake tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yameibuka, maanake tunajua wale ambao wako katika shule ya upili ya kiwango cha chini ambapo wanahitajika kujiunga na shule hiyo mwisho wa mwezi huu tarehe 30. Kuna mambo mengi ambayo wazazi wangependa kuona iwapo yataenda jinsi wizara inasema, na pia kuona iwapo zile pesa ambazo serikali imeweza kutenga ambazo zitaweza kutumika katika muhula wa kwanza na wa pili utaweza kuhakikisha kwamba yote yanayohitajika yataweza kutimizika, haswa kuhusiana na yale yanayohitajika ukizingatia mtaala ambao utakuwa ukitumika. Na kwa sasa naomba nijiunge naye na katibu mkuu wa chama cha walimu nchini Collins Oyuu ambaye amekuwa hapa. Collins, you've seen and you were here when the results, the KCSE 2022 results were being announced as usual.
As usual.
What do you make of it, and also with regards to what the CS said, and with regards to this year's or 2022 results compared to last year?
Asante sana. Thank you so much. Before I proceed to make comments, allow me to take this opportunity to thank all teachers in this republic for the wonderful work, for the commitment to make sure that we had results released today. Now, too, I must also take the opportunity to thank those who sat KCSE exams. They've done us proud, and today results are announced. I have a few comments to make. First, I listened to the chairman of the Education Committee in Parliament, Mheshimiwa Meli. I want to thank him in a special way. Over times, as Kenya National Union of Teachers, we've always thought of imploring upon Kenya National Examination Council for augmenting remuneration and the welfare of our markers in stations, in marking centers. You saw, most unfortunate, at a center in St. Francis, marking of CRE, teachers down their tools. And I don't think they did this for nothing. It is only unfortunate that they did it at that time of marking. But I think they were right to have expressed their dissatisfaction. Because, as I said, over years, we've always talked about improvement of remuneration and the conditions at the marking centers. What the Member of Parliament, Chair Education Committee, said is that they've talked to KNEC, and this time round, there must be an improvement in remuneration and the welfare of these teachers at marking centers. This was echoed by the CS. So it means that they have actually sat and addressed it. One thing that we've addressed over years, just as I said.
Now, what do you make of the KCSE 2022 results as announced by the CS today?
I think the results are most welcome, most welcome. And especially the fact that is being mentioned round and round about, ranking of schools. We would rather forget it just as they've done it, because when schools are ranked, when learners, I mean, candidates are ranked openly like this, you know what will happen. One, Cheating will be encouraged in schools and even within the candidates themselves and their parents. So the hullabaloo of cheating in exams, that is gone because you are not being ranked.
Those who've got the results will now be joining the higher institution of learning this year from 8th, and we know also those who will be joining this junior secondary schools are also expected to report on 30th of this month. You as a stakeholder in the education sector, do you think the schools are ready? And with regards to what the CS has said, the amount of money they've set aside for first term and second term for the junior secondary school, is that going to work? You looking at the situation so far, what do you think of it? What do you think of it as a stakeholder?
Now, constraints are ever there, and especially in the sector of education. The pronouncement that education shall be totally free has not been met. Remember 2002, free primary education. But what is the feeling of the parent back at home? It is not as free as was proposed. And then we had dropouts. The 100% transition was actually brought in to curb dropouts. And I like what the former CS did, what the current CS is promising to do, that we must have 100% transition. Constraints are ever there. Even if the government says it will provide so much as it has been said here, I want to state here that let us just support, but those constraints shall never fail to be there. It is true that we are getting proper reforms in the education sector. And I want to thank the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, because we are seeing real change in the education sector. The coming in of the Presidential Working Party was an eye-opener to the Republic of Kenya in line with this sector. We didn't actually know, and we were not so sure of what was actually going to happen with our learners who are transiting to grade 7. Now that the learners will be domiciled in primary schools, there is capitation for the same, and you've heard about the 4,000, the initial grant, and also expectations from the World Bank. This is very, very encouraging, and we want to support. No child in this country should stay out of school, and the government should step to its commitment of bringing education as a very, very affordable item in this country.
Na mlisema kwamba Kiswahili si mdomo wako, lakini ukiangalia waziri ameweza kuzungumzia, ameweza kuwapa mafunzo takriban walimu 30,000 ambao wataweza kushughulika na hili swala la mtaala wa CBC. Umeridhika na hiyo hali? Hali iko sawa sasa? Do the teachers have now the required capacity to be able to implement the CBC curriculum moving forward so far?
CBC curriculum is our dream. The dream that it succeeds is actually our position. The additional 30,000 teachers being employed now shall actually help get rid of the shortage. Even before the pronouncement of the 30,000 teachers to be employed, we had a shortage of 100,000 teachers, to be exact, about 120,000 teachers. So the first lot to be employed, the 30,000, I want to say from where I'm standing, it is most welcome. We appreciate. The other lot that will be employed next year, I want to believe the next financial year, shall actually augment what is employed today.
Asante sana. Huyu amekuwa katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT, Collins Oyuu, na asante sana. Na vile tunazidi kuzungumza hili swala, ni swala ambalo kuelekea mbele wadau katika sekta ya elimu wataendelea kuangalia na kuweza kuona jinsi Wizara ya Elimu itaweza kutekeleza ile mipango ambayo imewekwa sawa kuhusiana na wale wanafunzi ambao wataanza masomo ya shule ya sekondari ya kiwango cha chini, na pia mambo mengi tu kuhusiana na katika sekta ya elimu. Na kwa sasa naomba nijiunge naye katibu mkuu wa KUPPET Bwana Akelo Misori tuweze kuzungumzia swala hili. Karibu sana Misori. Kiswahili ama Kiingereza?
French and English.
Na tuendelee. Ukiangalia, when you look at this year's KCSE results, what do you make of it?
Now, I think there is some slight improvement which shows that despite all the challenges during COVID, our students and the teachers worked hard and posted good results. But something which was an anomaly, which I know many parents are talking about, that there were no ranking of candidates. I think to me that one is the move in the right direction, because results of exams are not results of a football match. And I think they are not athletics. We need to have celebrate those people who have scored and now they have made discoveries. Those people who have just shown that they can learn better should be given opportunity to and facilities to prove their worth. And the failure to rank is also a success in one area, that we are removing ourselves from this cutthroat competition, which brings irregularity in exams. People buy exams so that they appear in the papers. So I think it was okay. But one thing which is also notable is that quite a number of students still are found in the lower cadre. D plus and below were over 500,000. That means that the results has proved that our curriculum, the one we are living, still having a lot of wastage. And that wastage needs to be corrected. Yeah.
When you look at the amount of money that has been set aside for the junior secondary school, about 9.6 billion shillings, and also when you look at what the ministry is talking about, having trained a particular number of teachers to be able to participate in implementing that curriculum, do you think that is going to work from where you sit as a stakeholder in the education sector?
I think this is a very great boost to education, because giving 9 billion for the transition alone is an indication that there is commitment from government side to deal with this. As much as it is so little, that commitment is what is important. What the government needs to tell us through the minister is that what is the responsibility of the parent to improve also the facilities in schools. Because once the announcement is there that the schools have received 9 billion, then the parents will also decide to sit back and watch how the 9 billion is going to work. We need to encourage every Kenyan to take responsibility and to ensure that the 9 billion which has been said does not confuse them with success. Let them also rise and improve the facilities in their schools.
We know the Presidential Working Party on Education Reforms is expected to release its final report by end of March. Are you optimistic about it? Do you think that is going to be the right direction? Are you optimistic with regards to its recommendations and moving forward, especially when you remember education sector has been limping for a long time now, and there are reforms that teachers and other stakeholders have been yearning for?
Whatever the reforms and whatever the outcome of the Presidential Working Party, the animal or the elephant in the room is education financing. It is what will give Kenyans the value of what they expect from education reforms. Education financing. They must identify who is in charge of education. They must also come out with the decategorization of our schools so that we make schools equal. We must have equity in terms of the number of teachers in schools, the number of facilities in a school, so that we move away from categorization of national, sub-county, extra-county, and so on. So that those two key areas, identifying who is in charge of financing education in Kenya. That is the only thing. Secondly, structurally, let them decategorize schools. Third, let us improve the sub-county schools, which are categorized currently as sub-county schools, so that they have the similar facilities which are found in the high-end institutions. Yeah.
Asante sana. Huyo amekuwa Kello Misori ambaye ni katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule ya upili. Na haya ni masuala mengi ambao kweli yanaibuka, na kila mara wakati ambapo wanatoa matokeo ya mitihani ya kitaifa masuala kama haya huchipuka, manake wadau wangependa kujua sana ni wizara inafanya nini kuweza kuimarisha kiwango ama viwango vya elimu nchini na pia kuweza kuimarisha maslahi ya walimu nchini, manake Hii sekta ya elimu imekuwa ikikumbwa na changamoto nyingi, maanake tunajua kwamba kwa mfano vyuo vikuu vimekuwa vikihangaika kutokana na kutokuwepo kwa fedha za kutosha kuweza kuendesha shughuli zao, kuweza kutekeleza mtaala wao na kuweza pia kuweza kushughulikia maslahi ya wale wanafunzi, haswa wale ambao husimamiwa ama hufadhiliwa na serikali kuweza kujiunga katika chuo kikuu, na vyuo hivi vimekuwa vikihangaika sana. Kwa hivyo lile jopo kazi ambalo lilianzishwa na rais kuweza kushughulikia mageuzi yanayohitajika katika sekta hii, wadau watasubiri sana kuona mapendekezo yepi ambayo yatatolewa na jinsi serikali kuu itakavyoweza kutekeleza mapendekezo hayo ili kuweza kuimarisha na kutatua matatizo ambayo yamekuwa yakikumba sekta ya elimu na kabisa, ili tuweze kuona viwango vya elimu nchini vinaweza kuwa bora na kuweza kushindana na sekta zingine za elimu duniani kote duniani. Manake ni muhimu sana, manake tunajua kwamba ubora wa elimu ni muhimu sana ukizingatia utendakazi wa wale wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao ama wanaingia katika lile soko la ajira, soko la kazi. Ni muhimu sana ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanajiunga na lile soko la kazi ama soko la ajira wanaweza kuwa na masomo yanayohitajika, wanaweza kuwa na tajriba inayostahili, wanaweza kuwa na ujuzi ambao wanastahili ili kuweza kufanikiwa na kuweza kupiga hatua kubwa katika nyanja mbalimbali pamoja na taaluma zao. Kwa hivyo tumekuwa hapa na kufikia hapa tutaendelea kujuza mengi kuhusiana na jinsi wanafunzi walivyofanya katika matokeo ya mtihani huu wa KCSE, na pia tuweza kufahamisha mambo mengi kuhusiana na zile takwimu ambazo zimetolewa kuhusiana na jinsi ya kuhusiana na jinsi walivyo wanafunzi wamefanya, kuhusiana na shule zipi zimepata matokeo yepi, ili tuweze kuchanganua na kuchambua masuala haya muhimu ya taifa. Kwa sasa na kurejesha hadi studioni.
Na asante sana Vincent kwa uchambuzi huo na mahojiano hayo. Amezungumza na Collins Oyuu, awali katibu mkuu wa muungano wa vyama vya walimu KNUT, na vile vile akazungumza baadaye na Kelo Misori ambaye ni katibu mkuu wa muungano hawa wanafunzi wa shule za msingi KUPPET. Na mtazamaji, nilivyokujuzeni awali kwamba wengi sana wamelilia na kuomba ni kwa nini jamani hatuambiwi nani kaongoza, nani kaburura, nani kashika mkia, nani kidedea, lakini takwimu tulizo nazo tutakupa kadri ya uwezo wetu. Tumezitengeneza tukazimeng'enya kwa ajili yako, utakuwa tunakupa una meza tu. Na ndio hizi hapa matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka huu ni kama inavyofuata. Jumla watahiniwa 884,264 ndio waliofanya mtihani huo, wakiwa ni wasichana 437,000 na wavulana 443,000 kama ilivyo. Hii ni idadi ambayo inaonyesha wavulana mbele kwa asilimia kama 52, 53 hivi. Mchambuzi wetu studioni James Sierra atakuwa anatujuza na kuchambua namna gani miaka nenda miaka rudi idadi ikitoka wavulana mbele. Tukisonga mbele, takwimu zinazofuata ni kwamba hivi ndivyo mambo yalivyokuwa uhalisia wake. Gredi A, jinsia ya wasichana ama wavulana, idadi ya wavulana walikuwa 271, wasichana ama wakike, kunradhi, wa kike walikuwa 2071 na wa kiume wakawa 875. Waliopata A ondoa watoto wa kike wale wakawa 1962 na wa kiume wakawa 4445. Ba chanya, ukipenda ba ongeza, watoto wa kike walikuwa 6104 waliofanikiwa kukwangura alama ile, wa kiume wakawa 9558 wakatosheka. Idadi bado inaongoza vile vile. Tukisonga mbele, katika ubao unaofuata ni kuonyesha pia tathmini hiyo hiyo inavyoendelea. Ba 13,000 hao walikuwa ni wasichana, wavulana wakawa 17,000. Ba ondoa wasichana 21,000, wavulana 27,245. Na cha chanya wasichana wakawa 33,134 na wale wanafunzi wa kiume wakawa ni 36,950. Mbele kunani? Katika ubao unaofuata mtazamaji ni kuonyesha hiki ndo kiwango kunradhi cha wale ambao watafanikiwa kwenda moja kwa moja katika vyuo na vyuo vikuu. Jumla ya waliopata alama ya A, hii ni A, naam, Waliopata alama A walikuwa ni 30,822. Wale wa mwaka 2021 walikuwa 46,159. Kwa hivyo kuna mapungufu pale kidogo kuonyesha kwamba ni heri ama ni hali nzuri hii. Na labda hapa hapa tu nitakuwa na mleta mchambuzi wetu na mkereketo wa masuala ya elimu James Sierra. Pengine unaonaje hii takwimu na tathmini hii ya kwamba angalau kuna ongezeko kidogo la waliofanya vizuri labda katika kitengo hiki cha waliopata E? Maanake tunaona mwaka huu ni 30,000, mwaka jana walikuwa 46,000. Unaondoa pale 16,000. Je, ni kwamba tumefanya vizuri ama ni kile kitengo peke yake? Karibu sana studioni kwanza.
Nashukuru sana kwa makaribisho mazuri ambayo nimeweza kuyapokea, na nashukuru kwa vile matokeo yanaonyesha mambo kama yabadilika, kwa sababu kulingana na takwimu ambazo umeweza kutupatia inaonyeshana kwamba wale ambao walipata grade E wameweza kupungua tunapolinganisha na mtihani uliopita. Lakini sio vizuri sana tu kuangalia grade E. Kuna mambo mengi ambayo tunastahili tuweze kuangalia, kama idadi ya wale wamepata grade A imeweza pia kuongezeka. Lakini kwa uzuri ni hivi kwamba sababu tunapojua unapopata grade E ni kuonyeshana pengine umepata grade ya chini, yenyewe inaonyesha kwamba kunayo mabadiliko ambayo imeweza kufanyika, pengine ni hali ya elimu. Saa zingine yaweza angaliwa vile mtihani ilivyokuwa, pengine yaonekana ilikuwa kulingana na vile walivyokuwa wanafunzi walivyokuwa na wana expect. Lakini cha kutia moyo ni kwamba hiyo alama inapungua, na ni jambo la kupatia motisha hata wale ambao watafanya mtihani mwaka huu, kwa sababu kuna mambo inaonekana inaendelea vizuri. Kwa hivyo serikali inaonekana imefanya mambo mazuri, kwa sababu kama mambo ingekuwa inakuwa mabaya, namba ingekuwa imeweza kuongezeka. Lakini hatuwezi kusema kwamba mambo imekuwa hivyo kabla hatujana haya matokeo kwa muda wa kama miaka 5 kwamba grade hii inaweza kupungua. Hiyo ndio itatuonyesha kwamba kuna mabadiliko ambayo imeweza kufanyika na mambo ikaanza kuwa mazuri. Kwa hivyo kwa mwaka mmoja huwezi sema kwamba mambo imekuwa vile ambavyo ilivyo inaonekana.
Aha. Na labda katika nyenzo hizo pengine katika alama hii iwe ipo pale, imepanda imeshuka, inachangiwa na nini? Manake wengi wanasema labda kikubwa zaidi mtu akipata alama hii labda yeye mwenyewe tayari alizaliwa na akili ambayo haiunganishi, hawezi kuunganisha moja na moja kupata mbili, lakini hata kufika kiwango cha kidato cha nne si lele mama. Je, ni hali ya miundo misingi, rasilimali, ama ni kwamba mwenyewe amezaliwa akakuwa hivyo hawezi kupita kile kiwango kupanda juu?
Wacha niseme hivi, hamna mtoto hata mmoja aliyezaliwa ambayo ako doomed kufanya ama aweze kupata hiyo alama. Nafikiri kila mmoja ana uwezo wa kuweza mpaka kupata AA, alama ya A. Lakini shida ni mbinu ambayo imeweza kuwekwa, pengine hali ya familia na pia hata hali yake mwenyewe, pengine amejidunisha, anaona kama haezi faulu. Kwa hivyo tunapoangalia hilo, ni mambo mengi ambayo yanachangia hayo, na ni vizuri sana kwa sababu namba ya ama idadi ya wale wako na alama hiyo kulinganisha na mwaka uliopita imeweza kupungua. Lakini cha msingi ni hivi kwamba kila mtu ana uwezo wa kuweza kupata grade nzuri, sio kila mtu aliumbwa aweze kupata hiyo grade.
Na asante sana mchambuzi wetu James Sierra, mkereketo wa masuala ya elimu. Tutakuwa tunarudi baadaye na kuangalia labda kitengo baada ya kitengo, hata wale ambao walifanya vizuri, kuna ile idadi na takwimu za wasichana walikuwa wangapi, wavulana walikuwa wangapi. Pia kuna hela nyingi sana ambazo zimetengwa, kwa mfano bilioni 9.6 ambazo zinafaa kushughulikia na kugharamia elimu ya sekondari ya junia. Je, itakuwa ni yenye kutosha namna gani? Vile vile serikali imeingia katika mkataba na Benki ya Dunia kwamba iweze kujenga maabara 7,000 kote nchini. Ina lengo gani? Alafu pia tuangalie ule mgao wa fedha Bwana James, ambao ni 15,000 kwa kila mwanafunzi kila mwaka, 4,000 zitakuwa ni za kujenga maabara. Ni sawa hivi ama za maabara zinafaa kutoka wapi? Hizi pesa zisaidie nini na nini na nini? Manake mzazi anatarajia zimfae zaidi, labda kuondoa karo moja kwa moja, mambo ya maabara yawe ni ya shule labda na Wizara ya Elimu. Usiondoke, narudi mtazamaji, tufanye uchambuzi zaidi. Pia tutakuwa tunazungumza pia na baadhi ya watahiniwa ambao walifanya vizuri na wako nje kusherehekea nasi. Usiende mbali, narudi katika muda usio mrefu. Nipe.
National Cancer Institute of Kenya and partners invites you to join us from 2nd to 4th February at the Kasarani Primary School, where screening will be done and the public will be educated on cancer and its associated risks. The National Cancer Summit will be taking place at the same time from 2nd to 3rd at the Safari Park Hotel, where health experts will show and share best practices.
Are you ready?
Who said January has to be in January? NTV is about to make this season easier for you and your pocket. Yes, then January Bonanza is here. We are offering you great shopping deals, big discounts, and back-to-school offers. Just walk over to the National Archives from the 26th to the 28th of January and enjoy crazy January offers all day. NTV Entertainment is going to be rocking the stage as you get to shop and buy from the biggest shopping deals ever. It's a January bonanza for you and your pocket.
Next on Daring Abroad.
I've actually just completed my master's in international journalism.
A tale of three beneficiaries of the prestigious Chevening Scholarship.
I recently joined the London School of Economics and Political Science.
Including your Daring Abroad host.
Yes, I lived here for 1 year, doing everything for myself, including cooking.
Birds of a feather. All journalists, all pass through the School of Information Sciences, Moi University.
I'm not the same person who left Kenya 1 year ago.
Tuko pamoja maishani, tuinuane.
Right now, as we are talking, there are people in the lab manufacturing drugs to kill our children.
Kuna mtu anauzanga juu haiko allowed kwa chemist.
They are peddlers. They just need to be caught and those places shut down.
Drug addiction is a disease, eh? So people need treatment.
You become a slave, not only physically but mentally.
Prescription drugs have become the drug of choice for those who want to abuse.
I don't want to see other people becoming like me.
Rock Bottom with Ngina Kirori, Sunday, 22nd January, 7 and 9 p.m. on NTV.
Oh, you're here. I'm going to coat it. You're going to take your oxtail and then you're going to brown it.
Guno omutima gwange ojja kugulumya. Tulina kunumya.
Yo, what's good? I hope you are fantastic. Amina Abdi Rabah here. This Friday, the trend will be on fire.
Mwana wa bendi. You know I know what do you want to.
Umeninoga, tu wengine niwezi. Na kwenye giza na kuona.
Me, I swear you go dey impress you. Not today, me and you go replay. Sweet lady, I no go run away.
DJE on the decks, Osoro reading your messages, and me as the host. So what better trio could you hope for? Make sure that you hang out with us on Friday only on NTV.
Them boys go low. Me I wanna know what to
Tazama Kiu kwenye Rembo TV.
Unaenda wapi?
Leave me alone.
Recharge and get upgraded.
Star Times. Enjoy digital life.
This is NTV.
So dakta mtazamaji, natumai mchana wako na kuendea vyema kabisa. Tumekupatia nyongeza tu ya matangazo yetu haswa kwa sababu ya matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka 2022 ambayo yametolewa muda mchache uliopita, ila ni rasmi sasa tunaanza NTV sasa, ila tutakuwa tunaendelea na matangazo hayo kutoka pembe mbalimbali za taifa letu la Kenya. Studioni niko na James Sierra ambaye ni mchambuzi na mwanaharakati wa masuala ya elimu. Tutakuwa tunaendelea kuchambua, pia tutakuwa tunajiunga na Profesa Maurice Amutabi ambaye pia ni mkereketwa na profesa wa mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Mafunzo ya Teknolojia cha TUK hapa nchini Kenya. Ila kwa sasa na kupeleka moja kwa moja hadi katika ukanda wa Pwani kule Mombasa kwake mwanahabari mwenza Kevin Mtai ambaye ako na jopo la wakereketwa mbalimbali wa masuala ya elimu akiwemo Tomkin Baraza na wengineo kutupatia tathmini yao na vile vile taswira yao tu watakaoitoa kuhusiana na matokeo haya ya mtihani yaliyotangazwa siku ya leo na Waziri Ezekiel Machogu. Kevin, kwako.
Naam, shukran sana Lofty. Kwa hakika watahiniwa hao zaidi ya 800,000 waliokalia mitihani yao ya kitaifa ya KCSE kwa sasa wamepata matokeo yao na safari imeanza kuweza kuendelea masomo yao, kujiunga na taasisi za kiufundi na vyuo vikuu. Na kwa hakika hapa ulivyosema, niko na mwalimu Tomkin Baraza kutoka kaunti ya Nakuru, wakiwa hapa wamefika Mombasa kuweza kujivinjari wakijiandaa kuweza kufungua shule kabla ya kufungua shule wiki ijayo. Kwanza kabisa tupe kauli yako Tomkin kutokana na matokeo hayo ambayo yametolewa na Waziri Ezekiel Machogu, waziri wa elimu.
Mwanzo napongeza Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba hao wanafunzi ambao walifanya mtihani wao mwezi wa Disemba mwaka uliopita, ingawaje tulikuwa na changamoto kidogo katika karatasi ya somo la dini, yani CRE paper 1, lakini walimu baadaye wakaweza kujitokeza na kuvalia njuga swala hilo, wakaweza kusahihisha karatasi hiyo, na nataka kuwapongeza kwanza walimu kote nchini ambao walishiriki katika usahihishaji wa mitihani na wizara kuhakikisha kwamba pia angalau wanafunzi wamepata matokeo yao kabla shule hazijafunguliwa. Na ni vizuri pia wanafunzi wote wameweza kupata matokeo yao ya mtihani, lakini ukiangalia pia kuna idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamepata grade ya E. Tukiwa wanafunzi katika taifa letu la Kenya ambao wanapata 30,000 wanapata E, inaonekana kuna mahali pamevuja kidogo. Kwa hivyo ni vizuri Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba katika hayo maeneo ama shule ambazo wanafunzi walipata hizo alama wafanye utafiti nini kilichangia hao wanafunzi. Manake mwanafunzi, mzazi anapopeleka mwanafunzi shuleni amwekeza kwa mtoto huyo, na baadaye kama anakuja kuvuna tu mabua apate alama ya E. Hapo unajua hata kama ndio tunasema kwamba kuna taasisi za kimafunzo kama vyuo vya anuai ambapo wanaweza enda kusoma kozi mbalimbali, lakini alama ya E pia ni grade ya chini sana. Inaonyesha kama hata kuna kozi fulani ambazo watafanya ni za kiwango ambacho hakitaweza kuhakikishia hawa wanafunzi kazi. Naam.
Pia Waziri Machogu aliweza kutetea zoezi hilo zima akisema kwamba hakukuwa na visa vya udanganyifu, pengine wakubaliana naye.
Mimi binafsi sijaona kama waliibia, japo kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya shule ama wanafunzi walikuwa wanapata mitihani mapema, lakini ni tetesi tu. Lakini mimi binafsi sijaona, na iwapo kuna hizo shule ambapo kuna walimu ama wanafunzi walipata mitihani mapema, si vizuri manake ndio utaona leo wanakimbia, wanasherekea, wanasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo, wanafunzi walifanya bidii, lakini wanajua kwamba walitumia njia za mkato ili shule zao ziwe juu ama wanafunzi wapate alama za juu, lakini baadaye hawa wanafunzi watakuja kuadhirika. Kwa hivyo Wizara ya Elimu, penye moshi pana moto. Ikiwa wanasema kwamba kuna hii mitihani ilitoka, wafanye utafiti na mitihani ambayo inakuja baadaye, wahakikishe kwamba wameziba hiyo mianya ya mitihani kutoka nje, na ili manake unaweza pata mwanafunzi mmoja amepata alama ya chini kiasi, lakini ni halali.
Sisi katika Kiingereza wanasema kwamba it's better to fail in your originality than to succeed in a imitation. Kwa hivyo umepata grade hiyo, unasifiwa, unakimbia, lakini unajua kwamba ulitumia njia ambayo si nzuri. Kwa hivyo tuwe na uadilifu, manake hawa wanaoiba mitihani baadaye hata wakija kuajiriwa, unakuja hii mambo na wizi, hii hulka ya wizi inaendelea hata katika sehemu ambazo wanafanya kazi. Naam.
Wacha nikuache umeze mate kidogo, nikuje kwa mwenzako hapa.
Naam.
Ukianza kwa majina, tueleze majina yako, watoka wapi, wafunza wapi? Ukiangalia pale matokeo hayo yanaonyesha kwamba watahiniwa wa kike waliweza kupata alama wastani zaidi kuliko wa kiume waliweza kubobea zaidi kuliko wale wa kike. Je, pengine nini imechangia hali hiyo? Na ukiangalia pia ukilinganisha mwaka mtihani ya mwaka uliopita mwaka 2021 pia hali ilikuwa ni hiyo hiyo. Je, pengine unaona kwamba ni mtindo ama ni vipi hasa?
Kwa majina naitwa Shadrack Baraza, ni mwalimu katika kaunti ya Nakuru, shule ya Nakuru High School. Kusema kwamba mabanati wamefanya vizuri kushinda magulamu pengine ni ukweli, kwa sababu naona mkazo umetiwa kwa wasichana sana ukilinganisha na wavulana, na kwamba wasichana wanapewa makini zaidi ukilinganisha na wavulana. Hasa hata wanafunzi wanapoenda shuleni, wasichana wanafuatiliwa sana ukilinganisha na mtoto wa kiume ambaye ameanza kutelekezwa. Na naona kwamba tukiendelea hivi mwanafunzi wa kiume anapoteza nafasi yake katika masomo.
Lakini matokeo yanaonyesha kwamba wanafunzi wa kiume ndio wamebobea zaidi mwaka huu.
Mwaka huu. Pengine serikali imekuja kugundua kwamba kwa sababu tukiweka mkazo sana kwa wasichana tuwasahau wavulana, huenda kizazi ambacho kinakuja kiwe hafifu, kwa sababu hata jamii za Kiafrika zinaamini kwamba mtoto wa kiume ni ambaye amebeba jamii. Sasa serikali ikiendelea hivi, naona ni kwamba mambo tukiendelea hivi mambo yatakuwa sawa.
Pia kuna lile swala nilimuuliza kuhusu alisema kwamba kuna ile idadi ya wanafunzi ambao waliweza kupata alama ya E. Pengine kwa kauli yako tu, nini hasa unaona pengine ilichangia swala hilo?
Kwanza kabisa naweza sema maeneo, mazingira ambayo mtoto amesomea. Kuna mazingira ambayo masomo hayajatiliwa mkazo sana, hata wanafunzi wenyewe pengine shuleni hawaendi, ama wakija tu wanafanya ile registration ya mitihani alafu wanapotea, wanakuja siku ya kufanya mitihani. Alafu pia maandalizi, kama mwanafunzi hajajiandaa vizuri, mara nyingi huenda tu akafeli mtihani. Na pia bidii ni kitu ambacho kimsingi bidii huchangia mafanikio. Ukiwa na bidii mambo yanakuwa halwa halwa, shwari shwari kabisa.
Sasa Tom Kidesha, nirudi kwako. Waziri pia aliweza kusema kwamba capitation itaweza kutolewa na serikali kuweza kufikia shule kwa wakati ufao. Je, pengine kama wizara ikiweza kuchukua hatua hiyo, nyinyi kama walimu, wadau wale ambao wanasaidia hawa wanafunzi kuweza kuwasomesha, je, pengine unaona kama hatua hiyo pia itaweza kuchangia kuinua sekta hii ya elimu?
Itasaidia sana, manake unaona hiyo pesa ambazo huwa zinatumwa katika shule hizo shilingi 22,000 na kitu kwa kila mwanafunzi ndizo zinatumika katika kununua vitu shuleni, hata ujenzi, kufanya mambo na repair, mambo kama hayo. Na iwapo itatuma mapema, manake ukilinganisha na serikali za awali wamekuwa wakichelewa sana. Hata wakati mwingine wanafunzi wanafunga muhula kabla hawajatuma. Iwapo watatuma mapema, itasaidia sana walimu wakuu kuweza kujipanga na kufanya maandalizi vizuri, na ili kutekeleza sasa hata kusoma hawa wanafunzi itakuwa ni rahisi sana kwao. Kwa hivyo ni vyema waweze kutuma kwa mapema, hata wale wanafunzi ambao wanajiunga na sekondari ya msingi ama awalia, hizo shilingi 15,000 kwa kila mwanafunzi. Ikiwa watafanya hivyo mapema, basi itakuwa ni rahisi sana kwa hawa walimu wakuu kuweza kulipa hata wafanyakazi na kuweza kununua bidhaa ambazo zinahitajika shuleni na kuhakikisha kwamba mambo mengi katika shule yanatekelezwa. Unajua kila kitu ni pesa. Na iwapo pia serikali itafikiria na iweze kuongeza, na ninasema hivi manake kuna baadhi ya shule wanaitisha pesa nyingi kuliko zile ambazo zinahitajika, na zingine nazo wanazikazia, wanasema kwamba ukiongeza tu hata shilingi moja unachukuliwa hatua, lakini zingine wanasema tu na wanatoa vitisho, lakini ukienda kule wanaruhusiwa kuitisha wazazi pesa nyingi. Kwa hivyo serikali iwe makini sana, itilie mkazo, na iwapo pia itaweza kuongeza kiasi cha hela shuleni itakuwa ni bora zaidi.
Tilia mkazo cha hela shuleni. Mwisho kabisa, acha niseme na wewe.
Mfumo wa elimu unabadilika na kama walimu mnapokea sasa wanafunzi ambao wameweza kutoka gredi ya 6 kuweza kujiunga na
Junior secondary.
shule ya sekondari. Je, pengine kama walimu mmejiandaa kivipi, kwa sababu kwamba kunahitajika vifaa vya elimu, maabara zaidi kuweza kujengwa. Je, mmejiandaa vipi kupokea wanafunzi hawa?
Naam, asante, asante. Kwa jina ni Mwalimu Omari kutoka shule ya kitaifa ya Nakuru. Kama tume ya kuajiri walimu imewajibika vilivyo. Mwaka jana iliweza kuwatolea mafunzo wale walimu wa shule ya upili, wakapata mafunzo kuhusiana na mambo ya junior secondary. So serikali imeweka mipango kapambe na walimu tuko tayari. Tuko tayari, wanafunzi wanapokuja tutawashughulikia vilivyo. Na ikumbuke kwamba mwalimu ni mwalimu. Sisi ni watu ambao kazi ikikuja tunaikumbatia, we adjust very fast. Kazi itaendelea na hao wanafunzi tutawashughulikia.
Kuna haja ama hisia kwamba maabara zaidi inahitajika shuleni, vitabu pia. Je, pengine swala hilo waona vipi kama mwalimu?
Naam, maabara kidogo katika shule ya msingi ndio baadhi ya shule kwa kusema kweli kuna upungufu, lakini rais alisema kupitia kwa ile halmashauri ya CDF wale wabunge wataingia ndani, maabara yatajengwa, na natumai, kumbuka kila kitu kinapoanza kuna zile changamoto za hapa na pale, lakini pindi mwaka unaposonga mambo yatakuwa shwari.
Asante. Mtazamaji, ni hayo tu kutoka hapa Mombasa. Wanafunzi hawa walimu hawa samahani, kutoka kaunti ya Nakuru wako hapa kuweza kujivinjari, lakini kutoka hapa mtazamaji, tutaweza kupiga maeneo tu, kuingia maeneo mbalimbali shule hapa Mombasa kuweza kuangalia matokeo hayo na kuweza kuwafahamisha zaidi ni shule ipi, wanafunzi kina nani waliweza kupokea alama gani katika mitihani hiyo ya KCSE ambayo yametolewa na Waziri Ezekiel Machogu katika makao makuu ya mitihani kule Nairobi. Kwako Lofty, ni hayo tu kutoka kufikia sasa mtazamaji.
Asante sana Profesa Kevin Mutai akiwa kule Mombasa na maprofesa wenzake katika hali ya kujivinjari, lakini masuala ya elimu wanayafahamu fika. Na mtazamaji, tutarejea hapa studioni, lakini kwanza moja kwa moja na kupeleka kwa mmoja wa wanafunzi ambao wamefanya vizuri zaidi kutoka shule ya upili ya Alliance. Nipate jina lake kwa umakinifu na kwa usahihi. Huyu ni Otieno Henry Omondi ambaye amepata alama ya A jumla, grade ya A kwa alama 82. Hebu tujiunge naye sasa kwa njia ya simu atujuze labda alikesha akiomba ama alikesha akisoma ili kuweza kupata alama na grade hii. Omondi, hujambo?
Jambo.
Namna gani bwana, mbona hujachangamka? Wewe mshindi bwana, hongera. Wewe ni unafaa kupewa kongole Kenya nzima.
Nimechangamka, nimechangamka.
Umechangamka.
Ndio.
Hebu tujuze unahisi vipi baada ya kupata matokeo yako haya mazuri kabisa, gredi ya A alama 82, unahisi vipi?
Nahisi furaha nyingi na nina matumaini ya maisha ya usoni.
Asante. Haya. Ni leo kujibamba.
Aha.
Naweza tafuta pia kina Fatuma wako wengi.
Matumaini yako ni gani maishani, labda baada ya kupata alama hii ungependa kufanya kozi gani utakapojiunga, ni chuo kipi pia unatamani kujiunga nacho Omondi?
Ningependa kufanya udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi iwapo itawezekana, lakini pia kusafiri ughaibuni si mbaya, hiyo pia naweza.
Sasa asanteni sana. Haya, Mzima. Sawa.
Kusafiri nje ya Kenya.
Unapita mahali.
Naam.
Aha, ungependa kusafiri kwenda nchi gani kusoma Omondi?
Kenya Marekani.
Naam Omondi. Mwisho kabisa Omondi, labda nakumbuka nilikuhoji miaka 4 iliyopita ulipokuwa umemaliza darasa la 8. Tuambie labda mbinu uliotumia kutoka darasa la 8 ukatoka na mpito huo hadi kidato cha 4 umefanya vizuri.
Ndio.
Siri ni gani Omondi kwa wenzako?
Siri ni kusoma kwa mapana na marefu. Kusoma na kutopoteza matumaini. Hata ukifeli mtihani kadhaa, uendelee tu kujijuza, uendelee kusoma, alafu ujihusishe na walimu, ujihusishe na maswali mengi pia ili
Asante sana Omondi, kidogo uko pahali kuna kelele japo tumekupata, ukitafuta pahali pazuri labda kama una wito kwa wenzako na kwa walimu utakuwa unatupatia, lakini shukran sana. Huyo ni Otieno Henry Omondi, sauti yake kwa njia ya simu, ambaye alikwangura alama 82 gredi A kutoka shule ya upili ya wavulana ya Alliance. Asante sana Henry Omondi. Na mtazamaji, vile vile ningependa pia kumkongowea Na kumpatia hongera mwanafunzi Marian Kemunto Nyakundi ambaye amepata alama ya A hasi, ukipenda A ondoa, kwa alama 74, grade ya A ondoa alama 74. Huyu ni mtoto wa mmoja wa manahodha marubani wetu hapa katika shirika la NMG, Bwana Abraham Nyakundi. Hongera Nyakundi na bintio Marian Kemunto Nyakundi aliyepata gredi A ondoa alama 74. Heko kwako na wanafunzi wengine wakiwemo huyo Henry Omondi. Naam, sherehe zinaendelea katika kaunti mbalimbali, shule mbalimbali ambazo zitapokea mtihani, karatasi za kuchapishwa rasmi kwa mujibu wa Wizara ya Elimu Jumatatu ijayo. Ila sherehe zimeanza. Kwa hivyo twende moja kwa moja katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana washindi. Sijui kama washindi pia wapo, lakini tuanze na washindi.
Na asante sana mwenzangu.
Kudaka.
Basi hapa ni sherehe na kundi wanajimwaya mwaya tu baada ya mmoja wao kuibuka mshindi katika mtihani wa KCSE. Alikuwa mwanafunzi wa shule ya St. Bridges Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, na kwa sasa ni sherehe tu. Wacha tuzungumze tusikie labda hali ilikuwa namna gani na alitumia mbinu gani mpaka akaja akakuwa mshindi. Je, unaitwaje na ulitumia mbinu gani mpaka kuja kuwa mshindi?
Kwa majina naitwa Michelle Mayua Cheporiot. Nilijitahidi katika masomo yangu na nilijitahidi katika kila nifanyalo, lakini nilikuwa namweka Mungu kwanza katika kile ninalofanya shuleni.
Baada ya hapa unatazamia kufanya kozi gani baada ya hapa hivi?
Kutoka hapa natarajia kwenda kufanya medicine and surgery katika shule ya University of Nairobi. Yes.
Labda siri ya ushindi ni gani?
Maombi na kujitahidi na kuwa na nidhamu ya hali ya juu katika shuleni. Yeah.
Asante sana. Je, mamake Michelle, unajihisi vipi kwanza kwa sala leo? Kwanza unajihisije kwa sala kwa leo?
Kwanza nashukuru Mungu sana, nahisi vizuri sana na nashukuru Mungu. Huyu mtoto amekuwa mtoto wa bidii. Kwanza akiwa primary school tuliweza kushukuru Mungu kwa sababu alikuwa na 432 akaitwa St. Bridget. Nikashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Kwanza nilitaka aitwe Alliance huko, lakini shule ni shule. Nikashukuru Mungu. Na
Utarajia labda hii alama
yes, kwa sababu mtoto all through academic years in school amekuwa akifanya bidii, lakini amekuwa na A minus and hakuna siku alipata B plus, ni nafikiri mara moja tu. So amekuwa akipata A minus, A stand, A minus, anarenjia hapo. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Amekuwa akifanya bidii, anaomba, anapenda Mungu, Mungu sana, anaomba. Na alipomaliza shule juzi, alipomaliza form 4 tukamwendea. Unfortunately that day, tuseme hii ni zawadi tu ya kukaa yake, kwa sababu the grandfather passed on that very day yenye alikuwa anamaliza, na ilikuwa passion ya grandfather wake mtoto akuja afanye medicine, na I hope hizo points ya 82 itamwezesha afanye medicine, na atasema ile kitu anataka kuwa kwa medicine, kwa sababu first degree ni ya kufanya general medicine, ya pili ndio labda ata specialize kwa cardiology na afanye labda neurosurgery ile anataka, lakini atawaambia ni nini anataka.
ni nini unataka?
Nataka kuspecialize in cardiology, nikuwe cardiologist. Yeah.
Okay. Naambiwa mzee aliaga ulipokuwa unafanya mtihani na sasa baada ya kufanya vyema namna hiyo unajihisi namna gani? Ni zawadi kwa mzee wako, kwa babu?
I believe that babu alinipea a very good results kwa sababu I felt bad venye alipass on that day that nilikuwa namaliza, but I knew that God will work it out. Yeah. Sasa hii ni kama zawadi kutoka kwake. Yeah.
Asante sana.
Tunatoka.
Asante sana. Basi Lofty anasema kwamba ilikuwa ni zawadi kwa babu yake ambaye aliaga akifanya mtihani wake wa mwisho. Na ni hayo kwa sasa. Kutoka hapo tunaelekea kule Trans Nzoia Kitale kuangazia pia mshindi ama washindi wengine pia. Kwako Lofty.
Safi kabisa Kudaka pale tumepata hisia safi za wanaowasherekea walioshinda. Na iwapo unahisi kwamba alama yako ilikuwa chini, wewe si mshinde, wewe bado ni mshindi, maana ulikaa ukaufanya mtihani. Na iwapo unaye mwanafunzi ambaye amefanya vizuri ama katika kiwango chochote ungependa tumshabikie na kumsherehekea, tuma basi ujumbe wako katika mtandao wetu wa kijamii pale kwenye Twitter @LoftyMatambo, @NTV, alama reli ikiwa ni NTV. Sasa naona ujumbe hapo umeingia wa Mungai Susan Nelima, mwanafunzi huyu wa shule ya upili ya Bishop Gatimu Ng'andu Girls Karatina, amejizolea alama 74 jumla, ikiwa ni gredi ya B ya A ondoa. Vyema kabisa, B hasi ikiwa ni alama 74. Heko Mungai Susan Nelima kutoka Bishop Gatimu Ng'andu Girls Karatina. Tuchukue pumziko fupi kidogo, tutakuwa tunarudi vile vile na mchambuzi wetu mkereketo wa elimu James Sierra kutoka Twaweza East Africa, na pia tutakuwa tunaenda maeneo mbalimbali shuleni kuangalia watu wanasherehekea namna gani waliopata hizi alama ambazo ni za kutajwa zikatajika. Usiondoke, narejea muda si mrefu.
Shigi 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 dai dai.
New season,
New level.
Baraka nazo plenty nipe high five.
And this week on Crossover Students, as you prepare to go back to school, we want to keep you company and entertained.
Baraka za God ziuka, lakini zikika.
Yes, want to let you know that we love and appreciate you going back to school.
Kweli kabisa, na pale kwenye studio tutakuwa naye Gabi Royal.
You better take out your phone and call to the Father.
Josh Extra.
Hapo tunasifu Yesu, sema sema yeah.
Na madancers bomba sana.
Yes, sema yeah.
So make sure you make a date with us from 11:30 to 1 p.m. only on NTV.
Hapa tu ni quality, quality, quality.
This is Crossover.
Tazama Q kwenye Rembo TV.
Unaenda wapi?
Leave me alone.
Recharge and get upgraded.
Star Times. Enjoy digital life.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. When you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. Never take your eyes or attention off the road. Keep both hands on the steering wheel at all times and stay focused. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Oh, you're here. I'm going to coat it. You're going to take your oxtail and then you're going to brown it.
Raha iliyoje mtazamaji, jamani, kote nchini, ribo ribo katika shule mbalimbali, familia mbalimbali, manake ulichopanda unakivuna. Wanasema ukipanda mnazi usitarajie kuvuna matomoko, ni nazi utavuna. Kwa hivyo waliofanya mtihani huu kutoka mwezi Novemba hadi Disemba mwaka jana, mwaka 2022, wamepokea matokeo yao, yametangazwa rasmi. Iwapo hujapata matokeo yako, basi chukua nambari yako ya mtihani, wa mombo wakaita index number, fuatanisha na neno KCSE, alafu tuma ujumbe huo kwa 20076, nambari yako ya mtihani. Ewe mwanafunzi, fuatanisha na neno KCSE, tuma ujumbe huo kama ujumbe mfupi kwa nambari 20076. Mambo yatakuwa bambam kabisa. Naam. Na kwa sasa kabla ya kurudi hapa na mgeni wetu James Yera ambaye ni mchambuzi wa elimu na mkereketo kutoka Uwezo East Africa, tuna mwanafunzi mmoja ambaye alifanya vizuri, nimemtaja awali, na katika bidii zetu tumempata Marianne Kemunto Nyakundi ambaye alipata alama ya A ondoa. Anatoka shule gani na kutajia sasa hivi tu. Alama aliyopata Marianne Kemunto Nyakundi, alama ya A ondoa ya gredi ya 70 na alama 74 kunradhi, gredi ya A ondoa. Tunajiunga naye kwa sasa kwa njia simu moja kwa moja tujuze. Marianne, hujambo na heko, hongera kwa alama hii kuipata.
Asante sana na niko salama sana.
Unasikika kuwa mchangamfu zaidi, siri ya uchangamfu ni nini?
Nimefurahi sana kwa sababu sikutarajia matokeo haya. Yamekuja, yamenipendeza sana.
Yamekupendeza ama yamekushtua?
Yamenipendeza, yamenishtua, yani mchanganyiko wa hisia tu.
Aha, unaonekana ulikuwa unapenda sana Kiswahili, manake naona Kiswahili ulipata ba chanya. Somo lako bora zaidi ilikuwa gani kulipenda na kufanya vizuri katika mtihani?
Somo langu nilipenda masomo yote, lakini computer studies niliweza kuzoa alama ya A.
Aha. Kwa hivyo ni mtu wa tarakilishi.
Naam. Mimi ni mtu wa tarakilishi, napenda sana mtandao na tarakilishi.
Aha. Je, katika shule ya msingi darasa la 8 ulipata alama gani?
Naam.
Je, uliongeza kule ama ulipunguza kidogo ulipofika shule ya upili?
Unaweza sema nilibaki hapo hapo tu kwa sababu nilizoa alama ya 382 A ondoa. Naam.
Mnasiri ilikuwa gani ya kwamba ubaki pale pale katika ubora wako hadi sasa?
Nilitaka kuongeza, lakini pia Mungu ndiye upanga, Mungu upanga. Naam.
Naam, pengine malengo yako maishani ni yapi katika udogo wako huo? Najua tayari umeanza kuchora na kupiga darubini mbele na hadubini kujua ni kitu gani ungetaka kufanya, nikimaanisha taaluma.
Mi hupenda sana kusaidia watu, lakini nilikuwa nataka kujitoza katika huduma ya udaktari, kwa sababu mi hupenda sana kusaidia watu, sana sana watoto wachanga. Na so nilikuwa natarajia sana kujiunga na udaktari ili niweze kusaidia jamii yangu kwa ujumla.
Ili uweze kusaidia jamii kwa ujumla.
Naam.
Shule yako labda unazungumzia vipi, labda uhitaje kwa jina, na ni wewe peke yako umefanya vizuri, kuna wengine mmetia juhudi zipi, juhudi jumla na za kimaksudi kati ya wanafunzi, walimu na wazazi?
Kwa sasa sijapata alama zote za wanafunzi, lakini natarajia tulifanya vyema kwa sababu walimu wetu walitia bidii, na mimi ni mwanafunzi kutoka shule ya Kereri Girls.
Kereri iko upande gani Kereri?
Kereri iko upande wa Kisii na ilikuwa shule ambayo ilikuwa na wanafunzi zaidi duniani, wanafunzi 821. Lakini walimu walitia bidii na pia wanafunzi waliamua kujikakamua, waliamua kutia bidii ili nambari zisiwe kinga ama zisiwe tatizo la kufanya tuweze kukua bora
Unasema walikuwa wanafunzi 821, walikuwa wengi zaidi duniani ama nchini Kenya?
nchini Kenya. Nchini Kenya.
Nchini Kenya. Labda kauli yako moja ya mwisho namwambiaje labda babako mzazi? Twamjua Abraham Nyakundi ambaye ni mmoja wa marubani wetu hapa katika shirika la NMG, na hongera kwa babako, lakini ujumbe labda ulio nao kwa babako?
Mimi nataka kumwambia babangu nashukuru sana, amejitia bidii licha ya kuwa wanafunzi wengi kwetu, amenisomesha. Amekuwa akitia bidii kazini, ndio maana ameweza kufanya kazi na NMG kwa muda mrefu. Na napenda sana kumshukuru, na nataka kumwambia nitajaribu sana kila ambacho nitafanya maishani ni kwake. Na nashukuru sana NMG kwa kuweza kumpa kazi kwa kipindi hiki chote.
Naam, naam, endelea.
Ameweza kutimizia mahitaji yetu, hata kama imekuwa changamoto kulipa karo, lakini ameweza tu, amejitahidi na akaweza.
Naam.
Shukrani.
Aha, naam. Una umri gani Marian wewe?
Ndio nimefika 18.
Kunradhi?
18.
Umri wa miaka 18.
Naam.
Unasikika ukitoa kauli na sauti za mtu mkomavu, kwa hivyo najua Nyakundi amefanya kazi nzuri kukupa malezi ya aina hiyo. Hongera sana Marian Kemunto Nyakundi kwa kukwangura alama ya A hasi 74, amezitia kibindoni alama zile, grade ya A hasi. Naam, asante sana. Kauli kama hizi James unazozisikia hivi, siku hizi wanafunzi wamekomaa kwa kiwango cha juu, si kama kitambo. Anajua babake alitia bidii vipi, yeye mwenyewe anataka nini kadhalika. Enzi zetu ulikuwa unamaliza kidato cha 4 na hujui unataka kwenda kuwa nini maishani, unatoka nje ndo ukajionee. Unazungumziaje mabadiliko haya na usasa huu siku hizi?
Nashukuru kwa sababu ya mfumo wa elimu ulioko saa hizi, kwa sababu kuna uhusiano mkubwa sana wa wanafunzi na wazazi. Sababu kama saa hizi naona hata kama una mtoto wa darasa la pili la tatu hivi, Unafanya homework na yeye. Kwa hivyo haya mahusiano hajaanza wakati huu, yalianza zamani. Mnaposuluhisha haya maswali, huu ndio muda ambao mnaweza kupata kuweza kujadili haya mambo yote. Kwa hivyo mtoto hata anapoendelea inaleta huu uhusiano wa karibu sana. Mambo yale unayo kwa mafikara ama vile ungependa mtoto wake awe, unaweza kucommunicate kwake. Kwa hivyo mimi nashukuru, japokuwa saa zingine nafinyilia wazazi sana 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 wale wa mapato ya chini, kwa sababu hawana muda wa kuweza kuwa na huo muda na watoto wao, lakini inasaidia pakubwa sana kwa mtoto kuweza kuona mzazi wake na vile alivyofanya na yale ambayo angeweza kupenda aweze kukua katika siku za usoni.
Aha. Bwana James, nyinyi shirika la Twaweza huwa mnatoa ripoti zenu za utafiti mara kwa mara, ni wanafunzi wangapi wanaweza kusoma, kuandika, kutoka gredi gani hadi gani, viwango vya elimu viko vipi nchini Kenya kwa kipindi cha miezi 6 mwaka mmoja uliopita. Kutokana na matokeo ya mtihani yaliyopo na tafiti zenu, umeridhishwa na kila kitu ambacho kimetangazwa leo?
Kulingana na vile mambo yalivyo, sioni kama kuna utofauti mkubwa sana na zile results tumekuwa tukirelease, kwa sababu tumeona kwamba kuna namba kubwa sana kama vile tumeweza kuona hapa zaidi ya wanafunzi 46,000 wamepata alama ya E. Na pia ni jambo ambalo tumeweza kuona hata kwa results, kwa sababu yale Twaweza inayofanya ama iliyokuwa inafanya saizi kuna shirika lingine inaitwa Usawa Agenda ambao ndio wameweza kuendeleza haya mambo. Inaonekana kwamba kuna watoto wengi sana sana katika sehemu za rural ambao wanazo shida sana za kusoma na mambo kama hayo. Na imekuwa changamoto kwanza, vile attendance ya walimu iko chini, pia ya wanafunzi iko chini. Ndio sababu nilisema ni jambo ambalo limeweza kuchangiwa na mambo mengi sana. Kwa hivyo hili jukumu la kuweza ku reduce hii namba kutoka vile ilivyokuwa imekuwa ni kati ya haya mambo, kwa sababu serikali imeweza kuangazia mambo, imeweza kuchangia kikubwa kuweza kupata hii namba inaweza kuendelea chini.
46 hadi 30. Aha.
Kwa hivyo sio tu hayo tu, ni mambo mengi mpaka vile uhusiano wa watoto na wazazi imeweza kuchangia kikubwa sana.
Aha. Bwana James, kati ya wanafunzi watahiniwa 880,000 ni 1,000 pekee wamepata alama ya A. Halikushtui hili ama kushtua taifa kwamba kwa nini tusiwe na nusu yao wapate alama ya A?
Ni changamoto japokuwa na pengine ni sera za Kenya ama sera za nchi zinazoendelea, kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza kuangaliwa. Je, tunazo faculties katika vyuo vikuu ambavyo vilivyo, kwa sababu nafasi ambazo zimeweza kutengewa wanafunzi katika vyuo vikuu imeweza kuangaliwa sana na budget ya nchi ya Kenya. Kwa sababu hatuwezi kuwa na pengine wanafunzi kama 20,000 ambao wanafanya kitengo cha udaktari na mambo kama hayo. Kwa hivyo haya mambo yanaangaliwa kulingana na nafasi ambazo zinaweza kupatikana. Na ni jambo ambalo hatuwezi sema kwamba linaweza badilika kesho hivi, kwa sababu nafasi inapoongezeka tunaona kwamba idadi ya wanafunzi itaweza kuongezeka. Kwa hivyo mimi si jambo la kustua, japokuwa tunapoendelea kama nchi inavyokuwa, hizi namba zinastahili kuendelea, kwa sababu kunazo private sector ambazo zinafungua shule zao ambazo zinaweza absorb hao watoto.
Kwa mwaka wa 4 hivi kule kuorodheshwa na kuwekwa katika idadi na vitengo vya nani kaongoza shule ipi kawa ya kwanza hakupo, na kumekuwa na hicho kilio kwamba labda wanatamani wengine kwamba kuwepo, wengine wanasema ni heri, manake hapa hatuko kwenye mbio si za sakafuni, lakini mbio zile za uwanjani, kwa hivyo hakuna haja. Wewe unaonaje, tuendelee hivi hivi ama watu wajue ni shule ipi nambari 1, 2 gani kama kawaida ilivyokuwa miaka ya nyuma?
Kama mimi ni mwanabiashara ambaye ako na shule ya kibinafsi, ningeweza kupenda sana kuorodheshwa, kwa sababu ni njia ya kuweza
Naam, kuvutia wateja ama wanafunzi.
kuvutia wateja kama wanafunzi.
Ehe.
Lakini kama ambaye ameweza kuhusika na mambo ya elimu, naona kwamba inatia hofu sana kwa wale ambao hawawezi jimudu katika mambo ya elimu, kwa sababu wengi tunaona kwamba zote tutakuwa madaktari, na kuna mwingine ameweza kusaidiwa kuwa yeye anaweza kuwa engineer, mwingine anaweza kuwa maso na mambo kama hayo. Kwa hivyo kunapokuwa na haya mambo yanafanya sisi tuweze kuona mambo kwa mwelekeo mmoja, na vile tunavyojua hatuwezi kuwa tunafanana, kila mtu amekuwa gifted njia tofauti.
Naam. Aha. Aha. Namshikilia hapo hapo, tutakuwa tunarudi pia kuangalia maswala ya mgao wa fedha ambao Profesa George Magoha kabla kuondoka alikuwa ametangaza kwamba tayari vyuo vikuu vitapunguziwa zile hela, na huu mwaka kwanza pia kukawa na minong'ono kwamba je, shule Ambazo ni za mabweni zitapunguziwa kiasi gani, wazazi watafanya nini? Lakini kuna hela imetangazwa kwamba itatoka na labda itakuwa ni heri, lakini zaidi wanaokwenda vyuoni zaidi ya 150,000 watakwenda vyuo vipi? Binafsi, vya umma? Kilio kipo tayari kwa watu wanaosimamia vyuo vya umma. Lakini kwa sasa twende Nakuru, tunajiunga na mwanahabari mwenza George Kiero ambaye ana maoni ya wananchi waliofanya vizuri, wanaosherehekea kutoka katika kaunti ile. George, kwako.
Mark.
Inaonekana kuna tatizo kidogo la kimitambo, George Kiru hanipati, tutakuwa tunakwenda kwake, lakini Bwana James, katika hoja ambayo labda nimekuachia nayo kabla kwenda kwake George ni kwamba kumekuwa na minong'ono kwamba kati ya hawa, maanake nikiangalia idadi hii ni takriban 150,000 hivi ambao wako na alama ya cha ongeza kwenda juu, watakwenda moja kwa moja katika vyuo. Na wadau katika siku mbili zilizopita wamekuwa wakilalamika kwamba wanafunzi wengi wanapelekwa katika shule ama vyuo binafsi. Hao wanafunzi wanaokwenda katika vyuo vya umma ni wachache na wanahitajika kutafuta hela zao wenyewe, kama ilivyotangazwa kwamba mgao ule wa fedha wanazopewa utapungua. Unaonaje, tutumie mbinu gani kuwagawa hawa wanafunzi wa kwende vyuo vikuu vya umma na hata binafsi kwa usawa?
Ni swala ngumu kwa sababu serikali ilipofungua huo kurasa, kwa sababu iliona kwamba huwezi accommodate ama idadi ambayo katika vyuo vya umma ni chache kulingana na haya vyuo vingine, na hizo vyuo vingine tunaona kwamba ada wanaoitisha ni kubwa.
Naam.
Kwa hivyo serikali ilibidi iweze kufinyilia haya mambo ili kuweze kuwa na usawa.
Naam.
Kwa hivyo ni changamoto na saa zingine inakuwa ngumu kuweza kujua mgawa, lakini naona kwamba kwa sababu kuanzia primary school tumeona kwamba wamekuwa wakisaidia wanafunzi, sioni jambo kubwa ambalo litaweza waweze kupunguza fedha ambazo wanazopatiana, lakini kile cha msingi tunazopenda ni hivi waweze kuongeza hiyo pesa kwa sababu uchumi unaendelea, watu wanaweza kuongezeka. Kwa hivyo inapopungua, tunaona kwamba kuna watu wengi ambao wangetaka sana kuparticipate ama kuenda katika vyuo vikuu ambao hawataweza kupata hiyo nafasi. Na hiyo itaweza kuwa na impact kwa sababu kama saizi C+ ndio itaweza kuenda campus, lakini wanapopunguza tutapata kwamba kuna wakati itaweza kufika tu ni B+ ambayo itaweza kufanya nini, kuingia katika campus ambayo
Naam. Unasema unabashiri kwamba huenda hiyo grade ikapandishwa juu, lakini imeshukishwa, maanake awali ilikuwa ni kutoka B kwenda juu.
inaweza pandishwa juu. Na ndivyo nasema fedha zitakapopunguzwa za kwenda katika university ama zile wanafunzi wanazopatiwa, tuna kwamba namba idadi ya wale ambao serikali inaweza saidia itaweza kupungua.
Naam.
Kwa hivyo hivi kwamba serikali iweze kupatia watu ambao wanaweza itaweza kujimudu nao, tutapata kwamba namba itaweza kupungua, na jambo rahisi ambalo la kuweza ku address hii jambo ni kuweza kupunguza wanafunzi.
Naam.
Watapunguza kwa njia gani? Wataanza kuanza juu, waanza kurudi chini. Kwa hivyo itaweza kupanda kutoka C+ iweze kupita kama iweze kwenda kama B.
Ehe. Safi, safi kabisa. Shikilia hapo hapo Bwana James. Sasa turudi kwake George Kieru kutoka katika kaunti ya Nakuru. Kuna shangwe, vigelegele, nderemo, hoi hoi kule kwa waliofanya vizuri, familia na wazazi wao. Kieru, wanasemaje? Wameridhishwa na matokeo ama walitarajia kupata juu wakaanguka chini?
Asante sana Lofty. Hapa ni shangwe na nderemo katika shule hii ya upili ya Kabarak. Wameweza kuandikisha matokeo mazuri sana ikilinganishwa na mwaka uliopita. Wameweza kupata, hebu kidogo tu, kidogo tu, taendelea tu baadaye, kidogo tu, kwa ufupi tu, wameweza kuandikisha matokeo mazuri sana. Tutaimba. Wameweza kuandikisha matokeo mazuri sana mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita. Wameweza kupata A ya 32 na A wastani, yani A minus ya 117. Ukijumlisha hayo yote na kuja 147. Na kumbuka kwamba bado hajaweza kupata matokeo, bado yanaendelea kutiririka na hawajaweza kupata matokeo ya ba na cha. Na vile ninavyoona hapa matokeo yakitiririka ni kama hapa Lofty, wanafunzi wote hapa watakwenda chuo kikuu. Kumbuka kwamba mwaka uliopita waliweza kupeleka 97% ya wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa kidato cha 4 katika chuo kikuu. Na hapa ninaona tu ni tabasamu. Tutazungumza tu kwa ufupi tu na mwalimu mkuu wa hapa wa chuo hiki ambapo ni Madam, hebu utaweza kuanza na majina yako nitakushikia.
Jina langu ni Elsheba Cheruiyot.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Moi High School Kabarak. Hapa tunafurahi sana kama shule kwa sababu vile wanafunzi wetu wamefanya vizuri. Tukilinganisha na mwaka uliopita, watoto wetu wamefanya vizuri kabisa. Tukiona A plain ni 32 na A minus ni 115, and this is just the preliminary results which we have downloaded, and we are seeing good results, and from what we are seeing, our students are all going to university. We give glory to God in all that. This we attribute to high level discipline of our students, high commitment of our teachers, early syllabus coverage, great support from our board, our parents, and the commitment. Generally, the students were very disciplined and committed to their studies.
Maybe mwaka ujao ungetaka kufanya zaidi ya hivi umefanya. Naona mwaka uliopita umefanya zaidi mwaka huu kuliko mwaka uliopita. So, pengine mwaka ujao ungetaka kuzidisha zaidi, ungetaka kuzidisha.
Tungependa sana watoto wetu, wanafunzi wetu wakipata A and A minus wote waweze kwenda university wengi zaidi. Hata kila mtu tunatarajia kwamba results ya next year will be higher. That is, we always believe in improving. Every new year it is a higher level.
Na hapa katika shule hii mnaanza chini mpaka juu, ungetaka tu mtu mwenye wasiende chuo kikuu, wanabaki tu hapa hapa.
Tungependa kwamba wanafunzi wetu waende university wote.
Wewe ndio university wote.
Yes.
Pengine ningeongea na mzazi hapa ama mwalimu mwingine. Njoo karibu. Njoo tu, njoo hapa. Karibu, karibia mzazi. Hebu niwatuambie.
Si ba.
Lofty, mambo ndio hayo. Mmesema kauli mbiu ya shule hii inaitwa ni kusemaje? On Earth We Rise. Na Lofty, tutakuwa tunazunguka katika mashule hapa katika kaunti hii ya Nakuru kuangazia tu swala hili, na tutakuwa tunakuandalia katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Kwako Lofty.
Asante sana. Huyo ni George Kiero akiwa katika kaunti ya Nakuru, wanapiga hoi hoi kwamba shule nzima wote watakuwa wanavuka na kwenda katika vyuo vikuu. Hongera jameni. James, tunaona baadhi ya vitengo ambavyo vilipungua kidogo, ijapo shule kama hizi zinajivunia, lakini ukiangalia kwa mfano kama alama ya ba, ile ba ongeza, nafikiri mwaka jana ilikuwa 25,000 hivi, sasa hivi ni kama 15 hivi.
Unaendaje?
Kwa hivyo kuna baadhi ya viwango vimeshuka hapa, labda kwa tathmini yako unaona tatizo ni nini?
Sana sana nasema kuna mambo mengi yaliweza kuchangia. Kati ya yale ambayo yako ni congestion katika mashule ambayo tuko nayo. Na pia tuna hii mambo ya CBC ambazo serikali imeweza kuangazia sana. Zaidi ya hapo kuna mambo mengine ya walimu pengine kutofika shuleni, na nashukuru kwa sababu ministry inaweza kuangazia hilo jambo, inaendelea kupungua. Lakini cha msingi sana ni kujua kwamba namba ya alama E imeweza kupungua inapoangaliwa kutokana na wakati mwingine, kwa sababu hata wako na B+, tunajua kwamba hao ni material wa university.
Naam.
Na pia kunayo B star na hama mengine. Kwa hivyo mimi ni statistician, kunayo kitu tunaita statistical noise. Saa zingine inaenda juu inaenda chini, ndio sababu nilisema hatuwezi tu sema kwamba matokeo imeweza kuridhisha zaidi, kwa sababu lazima uweze kufuatilia kwa miaka 5 uweze kuona kama hili mambo inaendelea kupungua kila mwaka.
Aha. Hatuwezi pima kwa mwaka mmoja.
Mwaka mmoja hatuwezi pima kwa mwaka mmoja.
Aha.
Ndio.
Naam. Kabla kwenda kwake George, ilikuwa amekuuliza swala la ni mbinu gani itatumika, manake kuna hizi kelele za kwamba vyuo vikuu vya umma vijitafutie fedha. Kelele zilipigwa sana na mojawapo ni fedha hizi hutoka kwa wanafunzi, lakini vyuo vikuu binafsi pia ni vingi, vimetanda kama uyoga kote nchini Kenya. Watumie mbinu gani kwamba wahakikishe kwamba idadi fulani ya wanafunzi hawa zaidi ya 150,000 ambao wamepata cha chanya kwenda juu watakwenda labda katika vyuo vikuu vya umma?
Nafikiri kuna jambo hawezi fanya kwa sababu kama serikali nafikiri ni part of the policy, huwezi kuadmit mtoto wa degree kama hana alama ya C+ kuendelea.
Naam.
Kwa hivyo ukilinganisha na siku zilizopita wakati kulikuwa na wanafunzi wengi sana unakumbuka wakati Magoha na pia anaitwa nani huyu minister aliyeondoka, si Amina, kabla ya Magoha alikuwa nani?
Amina, kabla aha.
Nasahau jina lake. Alipokuja kukawa na kupungua sana kwa grade ambazo ni nzuri. Huo before that tunaona kwamba kulikuwa na alama nyingi C+ kwenda juu, walikuwa kama mara mbili ya yale vile ilivyo. Na ingekuwa ni rahisi sana kwa vyuo vya umma kuweza kuanzisha parallel programs ambazo zingeweza kuadmit, na hiyo ndio ilikuwa source kubwa sana ya fedha zao.
Naam.
Saa hizi vile ambavyo nafikiri wanaweza fanya ni vile wanaweza shirikiana na makampuni ambayo yaliyopo, pengine waanza kuendeleza sekta ya sayansi, na nafikiri ni jambo moja ya serikali kuweza pengine kupungua hivi kwamba waweze ku explore, kwa sababu tunapoangalia kama nchi za nje wanaangalia sana sana katika utafiti ni wa hali ya juu, wanao mashirikiano mazuri sana na sekta zingine za engineering na mambo kama hayo, na wanaweza kupata hela nyingi kwa sababu na pia wanakuwa na vitengo zaidi na kuweza kufanya wanafunzi waweze kupata experience kupitia kwa hayo. Kwa hivyo saa hizi kunao ugumu sana kuweza kuendelea kwa sababu idadi ni kidogo ambao wanaweza admit katika hizi sekta. Labda pengine waweze kuanzisha kama diploma courses ambayo itakuwa pia ni changamoto.
Aha. Na tukimalizia labda kabisa tathmini yako ya mwisho kabisa, pengine kauli yako ni ipi, jinsi mchakato mzima wa kufanywa mtihani huu mpaka kusahihishwa, mbali na kile kisa kimoja cha St Francis ambapo wakisahihisha mtihani ule wa dini walisema kwamba hawaangaliwi vizuri, wakataka kugoma, lakini yakasuluhishwa. Ukilinganisha mwaka huu ama mwaka jana na mwaka uliopita, unaridhishwa na kila kitu Bwana James, ama ni kitu gani kinafaa kufanywa tukitamatisha?
Na jambo la kwanza, kama grade zingekuwa zimepita ama sio kama vile zilivyokuwa siku za zilizopita, tungekuwa na mambo ama kuweza kushuku kwamba kuna mambo ambayo yaliweza kufanyika ambayo sio mazuri. Lakini ninapoangalia kama alama ya A 2021 ilikuwa 1138 na huu mwaka ni 1146. Kwa hivyo hakuna tofauti kubwa kusema kwamba yale miundo mbinu ambayo serikali imeweza kuangalia katika usahihishaji na mambo kama haya, hakuna mna jambo limebadilika hivi sana, na zaidi sana ni mambo inaendelea kuboreshwa.
Aha.
Ile tu la msingi ningesema ni hivi, serikali imesema kwamba itaweza kupunguza hela za zile ambazo inaweza kufadhili katika vyuo vikuu, ambayo ni changamoto kubwa kwa sababu ni hela nyingi na tunajua ni watu wengi ambao jimudu kuweza kugharimia elimu ya kidato ama cha university. Swali hili ni kwamba kama umeweza kumfadhili alipokuwa katika shule ya upili, shule ya msingi, kwa nini anapofika hapa uweze kupunguza ili aweze kujimudu?
Ya msingi. Aha.
Kama hakuwa anajimudu katika hizo levels, endelea nayo.
Naam. Endelea naye tu, maana huenda akawa bado hawezi kujimudu.
Ndio hiyo sasa.
Asante sana James Yere ambaye ni mkereketo wa masuala ya elimu kutoka Uwezo Twaweza East Africa, kunradhi, akituchambulia na kuangalia matokeo haya ambayo yametoka rasmi. Jipatie yako kwa nambari ambayo tumekupatia, utume pale wanafunzi wote 800,000 zaidi.